Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 Simulizi Genge. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya tulikuwa tumeishia pale ambapo baada ya kutoka Chang'ombe, Kamanda Amata aliegesha gari katika Bar Rose Garden pembezoni mwa barabara ya Bagamoyo, akateremka na kutafuta sehemu nzuri na kuketi. Tayari giza lilikuwa limekwisha taradadi, anga lilikuwa jeusi kuashiria mvua itakayonyesha muda mfupi ujao. Kamanda Amata akaketi na kuagiza kinywaji akipendacho, Safari Lager. Nusu baadaye Madam Esa kaungana naye mezani hapo. Karibu mwenye nyumba, Amata akamkaribisha. Asante. Madam Esa akamjibu na kujivuta mezani, akamwinamia Amata naye pia akafanya hivyo hivyo. Umempata? Akamuuliza. Hayupo, ameenda Mafia na rafiki yake. Amata akajibu na kutulia. Kisha kila mmoja akaegemea kiti chake. Mafia? Akauliza. Ndio, Mafia. Amata akajibu. Unajua Dana naye pia ni mmoja wao na nahisi bado yupo kwenye mkakati. Madam akasema. Hauko mbali na anachokifikiria. Amata akajibu. Vipi na habari za upande wa pili, zina matunda? Akaongeza maswali. Chiba amekutana uso kwa uso na Big J jioni ya juzi. We, kaonja kibano cha mtu mzima. Lo, ikawaje? Si unamjua Chiba? Akatulia tu. Ila ameleta tafutishi zilizokuwa na mawa. Madam Esa kama amechukua bahasha aliyokuwa amekuja nayo na kumpatia Amata. Akaichana na kutoa ndani yake picha kama 11 hivi. Akazitazama kwa makini sana, akisaidiwa na miwani yake yenye nguvu ya kuona vizuri kwenye mwanga hafifu. James Msamba Magoya, Big J, akasema. Yes, amejificha nyuma ya jina hilo na uso wa marehemu. Madam Esi akachombeza Amata, akaendelea kutazama zile picha kwa makini zaidi, akajikuta anavutiwa na mwanamke yule. Huyu mwanamke ni nani? Akauliza. Swali letu wote hilo, na anaonekana kama mtu anayekokotwa tu. Tazama hii picha hapa. Madam akamchagua picha moja na kumuonesha Amata, akaitazama tena na tena. Alipolizika kama amezikusanya zile picha na kuziweka kwenye ile bahasha. Madam Esi kama amechukua bahasha nyingine na kumpatia. Na hii chukua kama kawaida. Akamwambia Amata kama ipokea na kuichana. Ndani yake kama ametoa karatasi kama zile zile za wakati ule alizokuwa amepewa alipokuwa anatakiwa kwenda kumua Mwanachia na Mwakibinga. Na sasa hukumu ya Msamba Magoya itimizwe. Madamu akamwambia Kamanda Amata, akashusha pumzi. Kilichoendelea msikilizaji, tupo pamoja katika sehemu ya 9. Director wenu niko nyuma ya mic, YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi yetu. Port Louis, Mauritania. Akamwambia tena Amata akabaki kimya kabisa akimtazama mwanamke huyo. Wakati yote yanafanyika, ulikuwa wapi miaka hiyo? Amata kauliza. Nilikuwa msichana mdogo sana nikihudumu katika ikulu. Nilikuwa msichana mzuri sana, mrembo wa kuvutia. Bosi wangu alikuwa kamilioni na huyu Msamba Magoya mshenzi. Madam Esi alieleza kwa kitabasamu. Bahati yako sikuwepo wakati huo. Nisingekuacha. Shenzi wewe una adabu. Madamu akamwambia kwa kisimama wima tayari kuondoka. Amata naye akasimama na kutia zile bahasha ndani ya kuti lake. Madamu Esi, nasikitika kukuambia kwamba sito kwenda Mauritania kwa sasa. Kuna mission ambayo inahusiana na hii inataka nikamilishe kwanza. Ipi hiyo? Nataka nijue Dana kaenda Mafia kuna nini. Mafia ni kisiwa na hawa jamaa wanafanya mambo yao katika kisiwa kimoja ndani ya bahari ya Hindi. Je, si Mafia? Amata, Madam Esi alijikuta akiwa anaita huku akipigwa na butwa. Na mmoja wao yuko hapa nchini. Umenifungua akili. Hebu nipe hiyo bahasha. Akamwambia Amata, akamrudishia ile bahasha. Nakupa siku 4 unipe jibu la hiyo mission. Akamwambia sawa. Wakaagana. Mafia. Usiku wa siku hiyo boti ya kisasa kabisa iliwasili katika kisiwa hicho kilichopo nchini Tanzania. Baada ya kupata maegesho yake, watu wawili wakatelemka, mwanaume mwenye tambo kubwa na mwanamke, wakapokelewa na mwenyeji wao Makti. Komredi. Makti akamkumbatia Big J. Naona sasa umerudisha mrembo wetu katika himaya yake. Ah, kabisa ese. Ameshakula upepo wa Port Louis vya kutosha. Big J akasema huku akiwa na vuta hatua kuingia katika jumba hilo la kifahari. Katika kisiwa hiki kulikuwa kuna hoteli kubwa ya kisasa iliyokuwa inajulikana kama Kirindoni Campsite. Ndani ya hoteli hii kulitolewa huduma mbalimbali kama kumbi za mikutano, sherehe, malazi, utalii wa bahari na mambo mengine mengi kweli kweli. Kilikuwa ni kituo kikubwa sana cha watalii kutoka katika pepo zote nne za dunia. Kibwana Mtoka Mbali mara tu baada ya kubadilishwa sura yake na kupewa uraia wa nchi ya Australia, alirudi tena nchini Tanzania mwaka 1990 kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Mara hii alijifanya ni mwekezaji na kufanikiwa kununua eneo hilo la Mafia na kujenga hoteli hiyo kubwa na ya kisasa. Alihodhi mikutano mingi sana ya serikali na makampuni binafsi huku akiwa katega vinasa sauti kwenye kambi za mikutano Na kila chumba cha kulala. Hakuna kilichoongelewa ambacho hakukisikia wala kukiona. Aliweza kufuatilia mikutano yote na kujua nani kaja na kasema nini. Alikuwa na uwezo wa kutazama vyumba vyote na kuona kila anachokitaka yeye, sembuse kusikia. Hii yote aliiweka kutokana na mpango wao uliokuwa ukiendelea kuratibiwa mahali hapo. Hasna akaita mwanamke huyo mrembo, akaitika na kufika mara moja. Mpeleke Egra chumbani kwake, akaagiza. Hasna akamchukua Egra na kumpeleka mpaka kwenye chumba ambacho kwacho aliishi miaka kadhaa nyuma. Egra aliingia ndani na kufungiwa kwa nje. Hakuwa na uhuru kabisa wa kufanya lolote lile. Na chumba hicho kulikuwa kuna kila kitu, hakupaswa kabisa kutoka nje. Alibaki kasimama tu kwa muda na macho yake hayakuona tena msalaba wa mumewe ambao alikuwa amekabidhiwa pindi tu alipokuwa ameuawa. Akatikisa kichwa kushoto kulia, machozi yakamtiririka. Akakumbuka kifo kibaya kabisa alichokuwa amemfika mumewe usiku tu wa siku ya harusi. Mungu atanilipia, aliamini. Akajitupa kitandani na kulia kwa kwikwi. Chumba cha Egra kilikuwa kiko upande wa pili wa kisiwa kile, hivyo kupitia dirishani aliweza kuona ile hoteli kwa vizuri kabisa ikiwa imetengwa kwa ghuba. Makti na Big J walikutana katika sebule kubwa ya gharama kubadilishana mawili matatu. Wakapeana taarifa hili na lile. Big J akampa habari ya mpiga picha aliyekuwa amekutana naye huko Mauritania. Umemua? Makti akauliza. No, nimemtia discipline tu, ila nimechukua memory card ya kamera, hivyo hana kumbukumbu yoyote ile, akamwambia Makti. Unafikiri ana madhara kwetu? Ni ripota BBC, angekuwa hana kitambulisho angepata tabu sana, akamwambia. Big J kama ametoa ile kadi kutoka alipokuwa amehifadhi na kumpatia Makti, akipokea na kuendea kompyuta yake na ya kisasa kabisa ili kuweza kuona nini kilichomo. Ngoja tuone picha alizopiga, huenda zikatuambia kitu, akasema kwa akiwa anapachika kwenye ile kompyuta yake ambayo daima ilikuwa iko on. Mara tu alipokuwa ameipachika ile kompyuta ikampa ishara ya kwamba ile kadi ipo tayari kufunguka. Big J akasogea pale alipo Makti, akatembeza kipanya na kufungua upande wa dokumenti alipoiamuru kufunguka. Ikamletea ujumbe kuwa kwa kufungua kadi hiyo kungeharibu kompyuta yake. Akapuzia na kuamuru tena, ikampa ujumbe ule ule. Hakutii, akaiamuru ifunguke tu. Kioo cha kompyuta kikawa cha blue kabisa, halafu cheusi, mwisho ikazimika. What? Makti akauliza kwa sauti akabofya huku na huku, wapi? Akainua na kuitikisa, hakuna kitu. Akamtazama Big J huku macho yake yakiwa yanatoa machozi. Vipi? Big J akauliza. Sielewi kilichotokea. Sijui ndio imekufa au vipi. Akatia shaka Big J naye akajaribu, wapi? Kompyuta ile ilikuwa kimya kabisa. Shit. Makti akang'aka na kujishika kichwa. Data zote zimepotea. No. Akajikuta akiwa anapiga kelele kama aliyechanganyikiwa. Kazi ya Chiba ilitimia. Kamanda Mata alisimama mbele ya nyumba moja ya kizamani huko Manzese kwa mfuga mbwa. Haikuchukua muda kufunguliwa mlango wa nyumba hiyo na kukaribishwa ndani. Akaingia na kuketi kitini. Mbele yake kulikuwa kuna mwanamama wa makamo na vijana wawili wa kiume. Karibu baba, yule mama alimkaribisha. Amata bado alikuwa kimya pasi na kusema neno lolote lile. Alimtazama yule mama na kusoma msiba usiokwisha ndani ya macho yake. Shikamoo mama. Samahani kwa kusumbua usiku. Mimi naitwa Inspector Jafari kutoka kituo cha polisi cha Kati. Ndio, karibu baba. Yule mama kama ameitikia na kukaribisha kwa shauku ya kutaka kujua nini kimemleta mgeni huyo ambaye kwake usiku huo nyumbani kwake. Amata hakupoteza muda, akachoma picha ile iliyopigwa na Chiba kule Mauritania, kisha akawa ameikata na kubaki na kipande cha yule mwanamke tu, akamkabidhi yule mama. Unaweza kumtambua yule mwanamke kwenye hiyo picha? Akamuuliza. Yule mama akajikuta kama kapigwa na shock ya umeme. Machozi yakaanza kumtilika. Akawapatia vijana wake ile picha nao wakatizama na kubaki vinywa wazi. Huyu mwanamke anafanana kabisa na dada yetu Egra, ambaye hatuwezi kusema kama amekufa, ila alipotea mwaka 1990 mara tu baada ya sherehe yake ya harusi. Ukweli haujifichi mwaka ule na sasa lazima abadilike. Mmoja akasema huku bado akiwa kaishikilia ile picha. Sawa. Nashukuru kwa maelezo. Samahani sana kwa kuwakumbusha machungu. Mnaweza mkailaumu serikali kwamba haifanyi chochote kile kwa swala la mpendwa wenu, sivyo? Tunalifuatilia na mpaka unavyoona nimekuja hapa. Unataka kutuambia kwamba dada yetu ni mzima? Yule mwingine akamedakia. Asiwezi kusema ndio wala hapana. Ila uchunguzi unaendelea na naweza kusema kwamba tupo mara pazuri kabisa kutoa jibu la tukio lile. Serikali waga hailali katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, akawaambia huku akiwa wima tayari kuondoka. Wakaagana. Ziara ya Mata usiku ilikuwa ni ndefu. Alikuwa anataka kuhakikisha kwamba cheni aliyokuwa ameifanyia kazi anaipata tena.
Ziara ya Mata usiku huo ilikuwa ndefu. Alitaka kuhakikisha cheni aliyoifanyia kazi anaipitia tena ili tu kuhakikisha kwamba watu wake wako wapi. Alitumia mbinu hii kujua nani na nani ambao angeweza kuwa funguo katika mtanange huu. Alihisi hatari na karibia taifa. Hakupenda iwe hivyo. Kila alipokuwa anataka kukata tamaa kiapo cha kazi yake alichokuwa hapa mbele ya rais kilimsuta. For my people, for my nation. Giza likawa limetawala baada ya umeme kukatika upande wa Kigogo mpaka Mburahati kwa hitilafu iliyokuwa imetokea kwenye transformer lililokuwa limegawa maeneo hayo. Amata alikuwa ameendesha gari lake kwa makini ili asije kugonga walevi usiku huo. Akiwa ametawaliwa na mawazo ya kutosha, ilikuwa bado inamlazimu kufukuza usingizi na kuhakikisha kwamba anakipata kile anachokitafuta. Taa za gari lake zikawa zimepungua mwanga pindi alipokaribia nyumba ambayo aliyoita nyumba ambayo ilikuwa ipo kwenye safu ya NHC katika kitongoji cha Mburahati. Akaegesha gari mita kama 20 hivi kabla ya ile nyumba na kuzima injini. Dakika moja ilitosha kuyasoma mazingira, akateremka na kufunga mlango nyuma yake. Hatua zake zikamfikisha mbele ya nyumba ile. Hakuhitaji kugonga hodi, amgonge nani? Fungo mara zake zikafanya kazi, akaingia. Akavipita vyumba kadhaa na kufikia kile kitakacho upande wa uani. Kutoka mfukoni mwake kama amechukua kamera ndogo iliyounganishwa na waya mgumu, akaipenyeza kwa tundu la funguo ikapenya. Akachukua simu yake na kupachika upande wa nje kwenye mwisho wa waya ule. Naam, kamera ile ilimpa picha aitakayo. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna mtu mmoja tu, mwanamke ambaye alikuwa kalala fofofo kitandani. Aligeuza huku na huko, hakuona mtu mwingine. Akaiondoa na kuirudisha kwenye mfuko wa koti lake, akapachika ufunguo na kuingia ndani. Uzembe wale ya juu kuiondoa funguo mara pake, unatakiwa uigeuze tu na kuiacha hapo hapo ili mtu akija kwa nje ashindwe kutumbukiza ya kwake, akasema kimoyomoyo. Akajipenyeza ndani na kurudisha ule mlango. Hakuwasha taa, aliacha ile ile ya pembeni mwa kitanda iendelee kuangaza kwa mwanga unaotia matamanio. Aliketi kitandani dakika mbili za ukimya, simu yake ikichunguza kama kuna kamera au kina sauti. Hakuna. Alishika shuka taratibu na kuufunua uso wa huyo aliyelala. Naam, ndiye yeye, Mariamu. Akamwamsha kwa upole kama afanyavyo mume kwa mkewe au mpenzi kwa mpenziwe pindi anapohitaji. Mariamu akaamka kiuvivuvivu, macho yake yaligongana na mtu asiyemjua. Alishtuka na kutaka kupiga kelele haraka, mkono wa Mata ukamdaka na kumziba mdomo. Akatikisa kichwa kushoto kulia kama ishara ya kumtaka asifanye hivyo. Unanikumbuka? Amata akamuuliza Mariamu pindi alipokuwa amemwachia uhuru. Binti huyo alikuwa akitetemeka akikusanya shuka na kujificha matiti yake. Sikukumbuki, alijibu kwa uoga. Usiogope. Ndimi ndiye kuokoa maisha yako kutoka nyumba namba 73A mtaa wa Garu Kinondoni. Akamkumbusha Mariamu asingeweza kumkumbuka kwani alikuwa katika mzimio. Akatikisa kichwa kwamba hakumbuki. Unataka nini ni kwangu usiku? Mariamu akatupa swali. Namtafuta Andrea. Akataja jina hilo, sura ya Mariamu ikabadilika. Mata kasoma hilo. Sijui alipo, wewe ni nani? Akauliza. Sasa hakuwa na uoga tena. Mimi ni askari mpelelezi. Unajua Andrea ni jambazi eh? Amata akamwambia. Najua, na ndio kisa cha kuachana naye. Sasa yuko wapi? Mara mwisho alikuja hapa mwezi umepita kunitaka turudiane kimapenzi. Nikamkatalia. Sasa unajua yuko wapi? Hapana, ila tu mara nyingi zaidi anapatikanika Dar es Salaam na Mafia. Umeshawahi kwenda naye Mafia? Ndio, kipindi kirefu nyuma. Sehemu gani mnaenda kufanya nini? Tulienda mapumziko ya Idi Pili pale katika hoteli kubwa inaitwa Campsite, sijui huko huko. Sawa sawa, namtafuta sana. Nikajua kwako nitapata taarifa zake. Tulisha achana kakangu. Sitaki hata kumsikia alichonifanyia, sio cha kibinadamu hata kidogo. Alikufanyia nini? Tuyaache hayo. Okay, asante. Usimwambie mtu kama nilikuja hapa. Amata akamwaga Mariamu, mwanamke akabaki kinywa wazi asijue kama kaongea na binadamu au mzimu. Maana alijikuta uoga unamuisha, jambo ambalo sio kawaida kwa mtu kuibuka chumbani kwako usiku. Ila elimu ya Amata ya kumfanya mtu aondokewe na uoga hata wa kifo ilifanya kazi. Kamanda Amata alijikuta katikati ya jiji saa 7 usiku akiwa hana la kufanya. Ingelikuwa Mafia kunafikia kwa gari ningeondoka sasa hivi, akawaza akiwa anaegesha gari lake katika kasino kubwa la Las Vegas maeneo ya Upanga. Akateremka na kupotelea ndani ya jengo hilo kumaliza usiku. Kila kitu kipo sawa kwa upande wetu. Alikuwa ni Dana huyo aliyekuwa anaeleza jopo. Kilikuwa ni kikao cha watu wachache wenye dhamana ya juu kabisa katika genge linalotaka kufanya mapinduzi. Dana akiwa kama mwanachama mchanga aliyekuwa amelishwa sumu tangu akiwa Lisbon, alipewa kitengo cha kuhakikisha kwamba anawahadaa baadhi ya wanajeshi watakaokuwa tayari kushika silaha.
Kwa ubembe wake wa kike alifanikiwa, na siku hii tayari alikuwa ametakiwa kufika kisiwani hapo ili kuweka mikakati ya mwisho. Tutafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, maana watu niliowaandaa ni wa vyeo vya chini ambao daima tunasema ndio kundi linaloteseka jeshini. Wamekubali kwa sauti moja ili hali wao wenyewe hawajuani. Kwa ujumla nimepata vijana 100 wakakamavu wasiopenda kurudi nyuma, na tayari leo asubuhi tumewaingizia pesa za safari na maandalizi. Akafanua. Msichana, unajua kazi wewe. Mwanachia hakukosea kabisa kukuchagua. Na vipi ndani ya TNS hakuna chochote kile kinachozungumzwa? Sauti ya kiongozi wa mkutano ikasikika. Katika kikao hiki kilichofanyika ndani ya ukumbi mdogo wa wastani, wajumbe hawakuweza kutambuana kutokana na mwanga hafifu uliokuwa unafanya giza la wastani. Ndani ya TNSA kupo kimya kabisa. Lakini kuna kitengo kingine ambacho ni hatari zaidi kuliko TNS. Hiki ndicho yakibidi tukitazama sana. Kina watu wenye weledi mkubwa sana. Mkuu, nimefanya kila mbinu kujua japo makao yao yako wapi, nimeshindwa. Ila mtu mmoja wa kitengo hiki ninamfahamu na ndiye aliyemuua Mwakibinga kule Brussels na Mwanachia kule Lisbon. Anaitwa Amatalik au Kamanda Amata TSA namba 1. Akaeleza, ya huyo habari zake tunazo. Ndugu wajumbe, anayetajwa hapa ni kiumbe hatari ambaye inabidi adhibitiwe haraka sana. Na kitengo hichi ni kitengo hatari ambacho yatupaswa kifutwe kwanza hicho. Huyu jamaa kapewa hati ya kutua sisi wanne. Wawili kashafanikiwa, ila kwa sisi tuliobaki maji yamekuwa marefu kwake. Wamegonga ukuta na mapinduzi yatafanikiwa. Bigija akaunga mkono. Kama alivyosema mjumbe, Epison ni kitengo chenye watu wenye weledi mkubwa sana. Na nahisi, sina uhakika, ila nahisi kiongozi wa kitengo hiki ni mwanamke anaitwa Selena. Alikuwa mwana usalama wa Ikulu pindi nikiwa niko pale kama mwana usalama namba 2 kwa rais. Mwanamke huyu amejifunza mengi sana kutoka milioni. Mtu hatari sana aliyetibua mipango yetu mwaka ule. Akasisitiza. Sasa tunajadili wana usalama au kazi inayotukabili. Sauti ya kiongozi kaingilia kati. Alpha, Bigija akaita. Beta, yule kiongozi naye akaita. Akaitika. Hawa tunaowataja hapa watatusumbua. Si ajabu wanasikiliza kila tunachokiongea hapa. Lazima washughulikiwe ndani ya saa 24. Tukiwamaliza kazi yetu itakuwa ni nyeupe kabisa. Bigijei au Beta katika mkutano huo akazungumza. Beta, umesomeka. Akajibiwa. Kikao kile kikaendelea kwa takriban saa 2 zaidi. Mikakati ikawekwa na mipango ikasukwa. Usiku huo wapo waliorudi kwa boti kwa kutumia njia za siri na wapo waliosubiri kupambazuke ndipo waondoke. Kikao kile kiliendelea kwa takriban saa 2 zaidi, mikakati ikawekwa na mpango ukasukwa. Usiku huo wapo waliorudi kwa boti kwa kutumia njia za siri na wapo wale waliosubiri kupambazuke ndipo waondoke. Asubuhi siku iliyofuata, Mata alikuwa na akili moja tu, kufika Mafia. Akaegesha gari lake karibu kabisa na ofisi za Azam Marine. Akateremka na kuhakikisha kama amefunga milango vizuri, akiwa na mkoba wake mdogo mgongoni. Alikuwa akapachika miwani yake sawia kujikinga na miale mikali ya jua asubuhi hiyo. Akavuta hatua zake mpaka ya dirisha la kukata tiketi. Karibu baba. Alikaribishwa na mwanadada mwenye rafudhi ya Kipemba. Amata akatoa tabasamu lile ambalo daima huliweka akiba ili kulitumia kwa warembo kama hao. Asante, kuna safari naelekea Mafia leo. Asante, kuna safari naelekea Mafia leo. Akauliza, umepata babangu tena boti naondoka nusu saa ijayo. Boti maalum kwa watalii nitakutia umumo. Yule mwanadada akajibu huku akiwa anamaliza kumhudumia mteja mwingine. Dakika 5 tu Amata alikuwa tayari kashakamata tiketi yake mkononi. Usiwe na wasiwasi baba, hiyo inaenda kasi sana, masaa 3 tutakuwa Mafia. Enjoy likizo yako. Mwanamke anaongea kama chiriku. Amata kawaza na kuondoka dirishani hapo. Sehemu ya juu kabisa ya boti hiyo ndipo alipochagua kukaa. Kamera yake kubwa ikiwa inaning'inia kifuani, mkoba wake mgongoni, akachukua siti ya kukaa. Pembeni yake yeye alikuwa ameketi mwanadada wa kizungu aliyekuwa amevalia kofia kubwa ya mkeka kama alivyokuwa ameambiwa. Nusu saa ile ile safari kaanza. Katika boti hilo tusingeweza kuhesabu tu kwa uchache wao. Hilo kwa Amata lilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwani ilimbidi kumchunguza kila mmoja ili agundue kama kuna yote yule mwenye sura ovu. Safari ilikuwa mbaya, bahari ilitulia muda wote, ni boti moja tu waliopishana nayo kwa mbali ikirejea kutoka Mafia. Saa 3 zile zile ile boti ikawa imeegeshwa katika bandari ndogo ya Kilindoni. Mara baada ya kuwekwa getini, abiria walianza kutelemka kwa shauku ya kukanyaga tu kisiwa hicho. Wakati watu hao wakiwa na furaha ya kufika hapo, ni mtu mmoja tu kwenye boti ile alikuwa na mawazo mengi sana.
Amata. Yeye alikuwa ni wa mwisho kabisa kushuka. Kwa hatua taratibu sana alikuwa amefuata msafara wa watalii waliokuwa wakipita kwenye ujia mrefu kukifikia kisiwa hicho, huku akipiga picha za hapa na pale, na aliendelea kutembea mpaka alipokuwa amefika katika pwani ya kijiji cha Nyamisati. Taksi zilizokuwa ziko hapo zikawapokea watalii, wakawa wamechukuliwa na magari ya kampuni ya utalii. Kamanda Amata akawa amevuta hatua zake mpaka upande wa pili wa barabara. Pale palikuwa pana taksi moja kuukuu. Dereva wake naye alikuwa ni mzee vile vile. Kijana, gari hii hapa kijana. Usione mzee. Injini ipo oda kabisa. Yule mzee alipigia debe gari lake. Amata hakuuliza, aliingia na kuketi katika kiti cha mbele. Kamera yake ikaendelea kupiga picha mbalimbali. Yule mzee naye akaingia upande wake na safari kaanza. Barabara yenye lami mbovu ndio ambayo alikuwa ametumia mzee huyo. Safari ni ya muda gani? Amata kauliza. Dakika 10 tu. Mbona sio mbali? Kwa hiyo bwanyenye? Ha, sasa hivi tunafika. Akamjibu huko akiwa anabadili gia na kuongeza mwendo kuyapita yale mashimo bila hata kuangalia. Kwa nini mnamuita bwanyenye? Ah, na ukwasi sana yule bwana. Mtu anaishi hata kumuona nje ni nadra. Hata watoto wake pia watoke nje. Watoto wapate wapi? Sijui mgumba alipo pale aone amechukua uchawi wa kikwetu. Amata akajikuta akiwa anashindwa kujizuia, alicheka hasa kwa rafuzi ya huyo mzee. I say, akasindikiza kicheko lake. Unajua mimi nilijua ni Marekani mweusi bwana, ya kwamba hujui Kiingereza. Akamwambia Amata, hapana, mimi ni Mzaramo wa Monerumango tu hapo. Ila ni mwandishi wa habari. Amata akajibu, na wakati ule mzee alikuwa akiegesha gari lake karibu na sehemu ya kushukia abiria. Shilingi ngapi? 2000 tu mwanangu. Amata akatoa noti ya shilingi 5000 na kumpatia. Keep change. Akamwambia kwamba abaki na change. Asante mwanangu, asante sana, ubarikiwe na Allah. Alikuwa anashukuru hivyo. Tayari Amata alikuwa amekwisha fika katika dawati la mapokezi la hoteli hiyo. Karibu Chole Camp Hotel. Mwanadada mwenye asili ya Kiarabu akatoa ukaribisho uliokuwa umejaa huba. Amata akamtizama kwa jicho la wizi wakati akiwa anapokea leja ya kusajili wageni. Akajaza taarifa zake na namba za vitambulisho na kila kitu. Akasukuma leja ile na kumrudishia yule mwanadada. Utakuwa kwa siku ngapi? 3 tu, akajibu. Oh, mbona chache sana? Utakuwa umemaliza kutembelea Mafia? Akisiwa chenyewe kwa miguu tunatembea siku moja, lakini siwezi kukaa zaidi, labda kama utakuwa mwenyeji wangu. Akaanza ubembe. Unaguna nini sasa? Hapo kwenye wenyeji hapo? Haya, ni shilingi 450,000 kwa chumba ulichochagua. Yule mwanadada kama ameeleza, Amata kama amechomoa kadi yake ya malipo na kumpatia. Pamoja na kadi hiyo, chini yake kulikuwa kuna kadi ya kibiashara yenye namba za simu. Baada ya kufanya malipo yote, akachukuliwa mpaka ghorofa ya 4 na kuonesha chumba chake. Alipohakikisha yule mhudumu ameondoka, akatazama vizuri kitasa kile, kisha akatumbukiza funguo na kufungua ule mlango. Akaingia taratibu na kuweka begi lake juu ya meza, akakikagua kwa macho kabla ya kugusa chochote kile. Alipojisha katika awamu hiyo ya kwanza, akafungua begi lake na kuchukua Spy Finder, kifaa maalum ambacho kinaweza kutambua endapo kama kuna kamera au vinasa sauti vya siri. Alikiwasha na kukiweka mezani, sekunde 5 tu zilikuwa nyingi, kikaanza kutoa mwanga mwekundu. Amata akatikisa kichwa juu chini. Kamera za nini kwenye vyumba vya hoteli? Akajiuliza. Akachukua mkoba wake na kuweka kitandani kamera yake kubwa, nayo pia akaitupia hapo hapo. Kidaftari chake cha kuzogia kama mwanahabari nacho pia akitupia hapo. Sawa, nitazameni mpaka nitakapoonyesha mimi ni nani. Akajisemea na kujiandaa kwenda kuoga. Vijana wa chumba cha usalama katika hoteli hiyo walikuwa na kazi ngumu sana ya kufuatilia chumba kimoja kimoja, kuona kila mgeni anafanya chumbani kwake. Hakukuwa na siri. Wakiwa bize katika kamera zao, ni mmoja tu kama amevutiwa na mgeni aliyekuwa ameingia nusu saa iliyopita. Kwanza alimvuta gari aliloko amefika nalo. Alikuwa ni kijana jamali kwa hali. Akamfuata kwa kamera hizo mpaka mapokezi na kuvutiwa zaidi na uchangamfu wake akiwa yuko mbele mwanadada yule. Ajitahidi kunasa mazungumzo yao lakini hakufanikiwa. Hakuishia hapo, akatazama korido zote ni wapi anaelekea. Chumba namba 406 alikikadiri. Akazungusha kiti chake na kuifuata runinga inayoonyesha vyumba vyote vya ghorofa ya 4. Akawasha za chumba nambari 406 na kuendelea kumwangalia mgeni yule. Kitu kingine kilichomfanya amkazie macho ni kwamba alimuona mwerevu sana. Hii ilimvutia pia. Wageni wengi aliwazoea wangefika tu na kujitupa kitandani au kwenda bafuni, lakini huyu haikuwa hivyo. Aligundua kwamba kila kitu anakifanya kwa hesabu na mpangilio. Akamkubali.
Katika kisiwa cha Jibondo pembeni tu ya kile cha Mafia kulikuwa kuna jumba moja la kifahari lilokuwa mkabala na hoteli ile kwa umbali wa kama kilomita 1 hivi, vikitengwa na mlango wa bahari. Hilo ndilo lilikuwa jumba la Mark na mambo yake yote. Akiwa katulia kwenye runinga na mgeni wake, hakujua kabisa kama kiumbe hatari kilichoshika kifo chao mkononi mwake kilikuwa tayari ndani ya kilomita 2 za eneo kutoka pale walipo. Simu ya mezani kwake ikaita, akainuka. Chumba nambari 406 kuna mgeni ameingia mchana huu. Anaonekana ni mwerevu sana. Yule kijana akaufikisha ujumbe kwa bosi wake. Hakikisha jicho lako halitoki kwake kisha unipe taarifa kama kuna jambo la hatari tumtembelee. Akamjibu na kukata simu. Akarudi kitini na kuketi huku mazungumzo yake na Big J yakiendelea. Hawakukaa sana, simu ile ile ikaita tena. Mara hii ilitoa taarifa ya kupokea nukshi. Akakubali. Dakika moja iliyofuata tayari alikuwa na karatasi mkononi iliyokuwa na ujumbe uliokuwa umetumwa. Mzigo umeondoka leo Chechnya. Saa 72 utapokea kwenye bandari bubu. Nukshi ile ikaishia hapo. Makti akaisha pumzi ndefu, mapigo ya moyo wake akabadilika na kuongeza kasi. Akampa taarifa mgeni wake ambaye naye pia alikuwa amekuja hapo kwa ajili hiyo. Kumekucha, Makti akawaza na kujitupa kwenye kochi. Tunaanzia wapi? Mr. J kauliza. Tunapaswa kufika kambini kuwaweka vijana sawa kwa ajili ya tukio, ili wajue kwamba wanachokisubiri kimewadia. Makti akasema safi. Sasa ninaona Tanganyika yetu iko mikononi. Big J akatamka huku akisimama na kumpa mkono Makti. Tutavua ya masuala yetu na kurudi kwenye uhalisia wetu. Kabisa, Big J akaunga mkono. Makti akavua hatua na kuliendea jokofu, akatoka na chupa kubwa ya Captain Morgan na kuiweka mezani. Bilauli mbili zikasogezwa hapo na wakaanza kupiga kinywaji. Babi ataingia saa ngapi? Big J akauliza. Yeye ataingia hapa jioni ya leo na moja kwa moja tutampeleka site ambako atakutana na wapiganaji. Ataweka mikakati sawa tayari kwa ajili ya kazi. Makti akaeleza. Umeshaandaa suti ya uapisho? Tayari niliagiza kutoka Uingereza. Watu wawili wakawa wameangua vicheko na kugonga chiazi. Ndani ya chumba namba 406, Kamanda Amata alikuwa amelala kimya kitandani, akili yake ikifanya kazi jinsi ya kuanza uchunguzi wake katika eneo hilo. Alijua wazi kwamba kila anachokifanya ndani ya chumba kile alikuwa anaonekana. Hivyo aliamua kuwa mpole na kufikiria jinsi gani ataikomesha hali hiyo. Usingizi wake haukuwa tu kama usingizi, bali ulibeba mambo makuu mawili. Mosi, mapumziko; pili, kupanga mikakati. Mkakati mmojawapo ilikuwa ni kumnasa yule mrembo wa mapokezi kimapenzi. Si tu afurahie kile atakacho, bali amtumie kwenye kazi yake tu ya kuchunguza eneo hilo na mmiliki wa hoteli hiyo. Pili, jinsi gani ataweza kumfikia mmiliki ili amjue kwa sura na haiba, kujiridhisha kama ndiye amtafutaye. Hivyo kulala kwake kimya kulikuwa na maana kubwa sana. Pamoja na kumhadaa yule anayemtazama katika hizo kamera, mtikisiko hafifu wa saa yake ukamfanya ageuke upande wa pili. Akabofya kitufe fulani hivi na saa ile ikaanza kuingiza ujumbe. Akiwa bado kalala kiubavubavu, aliweza kusoma kile kikaratasi kilichokuwa kimefika. Alipomaliza akakivuta na kukikata. Akakitia kinywani na kutafuna bila kujiuliza, akakimeza. Dakika 15 hivi zilizofuata akaamka na kuvaa kaptula yake, shati jepesi, kofia na miwani meusi. Akachukua kamera yake kubwa na kutoka nje ya hoteli huku miguuni akiwa na makurubazi. Vitu vingine vyote alikuwa ameviacha kitandani tena shabalagabala, ikiwamo vitambulisho vyake vya bandia. Alifika mapokezi na kuacha funguo za chumba. Kwa mara nyingine akawa amegongana na yule mrembo. Umeshakuwa mwenyeji? Yule mwanadada akamuuliza. Hapana, ila nataka kufanya utalii wa majini kidogo wakati huo sunset. Akamjibu, vipi ndo watoka? Nimemaliza kazi mpaka kesho asubuhi. Hongera, ila utaniacha mgeni wako mpweke mpaka hiyo kesho. Watu wa bara nyinyi mna maneno. Karibu kwetu basi. Kwenu au kwako? Haya basi kwangu. Utapika nini nije kula? Amata akaona nafasi sio ya kuiacha. Lazima kuzichanga karata, wali, nazi na samaki. Oh, asante. Nitakuja hakika. Wakamaliza mazungumzo tayari wakiwa nje kabisa ya hoteli ile. Mara alipokuwa ameachana na huyu mwanamke akaingia katika ofisi ndogo ya scuba diving zilizokuwa zipo katika eneo hilo. Pale akawa amekodi boti ya kuendeshwa kwa mbio. Pale alikodi boti ya kuendeshwa akiomba kuzungushwa kisiwa kizima ili aone mandhari yake, lakini moyoni mwake alikuwa anatazama kitu kingine kabisa.
Safari kaanza. Wakaanzia upande wa kusini kuzunguka. Amata alikuwa ametingwa na kamera yake tu akipiga picha mbalimbali. Kamera ile ilikuwa imeunganishwa na njia ya mtandao kiasi kwamba kila picha aliyokuwa anaipiga kuna batani, akibonyeza picha ile inasafiri mpaka kwenye kompyuta yao kubwa iliyofungwa huko shamba. Unapenda sana kupiga picha eh? Nahodha wa chombo hicho akamuuliza wakiwa tayari umbali wa takriban kilomita 10 upande wa Kilindoni. Yaani ndio hobi yangu na pia ni kazi yangu pia. Akamjibu, safi sana. Basi hapa utapata picha nyingi nzuri na zenye kuvutia. Ah, nitashukuru sana isai kwa hivyo. Akamjibu. Ile boti ikazidi kuongeza kasi na Amata akaendelea kupiga picha. Wewe ni mwenyeji hapa kisiwani? Amata akamuuliza. Nimezaliwa na kukulia hapa hapa. Kwa hivyo haitoshi tu kuniita mwenyeji bali mzawa. Akajibu na kisha wote wakacheka. Hii Choreke Msaiti hoteli inamilikiwa na nani? Akauliza huko akiwa anaendelea kujiweka busy. Aini ya Mnyamwezi mmoja hivi raia wa Australia huko, anaitwa Mark T. Christopher. Ukiwa na bahati utamwona, huwaga anapenda kuja kuja hotelini pale. Akajibu. Wakati akiwa kwenye utalii huo kule chumbani kwake, kijana mmoja alijitosa ndani kama alivyokuwa ameagizwa. Alichotakiwa ni kuchukua kitambulisho tu na sio kitu kingine. Akaingia kwa tahadhari kubwa sana, akakinyakua kitambulisho pale juu ya kitanda na kukipeleka kwa yule kijana wa kule chumba cha usalama. Yule kijana akakitumbukiza kwenye mashine yake maalum ya kudulufu kitambulisho, akatoa nakala yake ikiwa inafanana kabisa kwa asilimia zote. Alipomaliza akampatia na kumtaka arudishe kule kule alikokitoa. Yule bwana wa chumba cha usalama alifanya kila na kukirudisha kitambulisho feki, wakati kile original akibaki nacho. Akakitia kwenye bahasha na kupiga simu upande wa pili. Hazikupita dakika 5 boti moja ya kifahari kaegeshwa upande wa nyuma hoteli hiyo. Hasna akateremka akiwa na bikini na kikoti chepesi mwilini mwake, akapita mlango wa nyuma na kutokea moja kwa moja kwenye ile ofisi. Alikabidhiwa bahasha na kuondoka pasi na kuongea na mtu yoyote yule. Akabidhiwa bahasha na kuondoka pasi na kuongea na mtu yoyote yule. Hasna alikabidhi bahasha ile kwa Big J ikiwa salama kabisa. Mabwana hao wakaingia katika ofisi yao ndogo na kuskani. Una wasiwasi na huyo bwana? Makti akauliza. Ah, watu wa usalama kule hotelini ndo wamemhofia, wanasema kwamba anaonekana kama mjanja sana. Okay, ngoja tumuone ndani. Unajua mwandishi wa habari siku zote ni mchunguzi. Hata huyu Sunanu ni mwandishi, lazima awe na tabia za mtindo huo. Makti akasema, Mheshimiwa, ujanja ni mwingi mjini. Big J akamwambia huku akiwa anajaribu kuichunguza ile picha kwenye mashine yake kama kuna maelezo mengine yote kuhusu mtu huyo. Vipi? Clean, Big J akajibu. Lakini hata hivyo huyu mtu lazima nimfuatilie. Sasa hivi hatutakiwi kupuuzia vitu vidogo vidogo kama hivi. Akamwambia. Sasa hiki kitambulisho kitabaki hapa, hatutakirudisha. Lazima tujue lolote linalo moyoni. Makti akawa amesisitiza na kukitia kile kitambulisho katika mfuko wake wa shati. Upande wa kina Amata. Kwa hiyo huyu jamaa ana pesa chafu eh. Amata akamwambia yule anaoza. Ah bwana we. Wenzetu walitangulia kuliona jua. Pesa zinatengenezwa kwao. Watashindwa kumiliki vitu kama hivi. Sisi tunafurahia kwa sababu katuletea fursa ya biashara kama hivi. Yule naoza kama ameeleza, wakaendelea kukizunguka kile kisiwa akiangalia kwa umakini maeneo aliyokuwa na yahitaji kwa kazi yake. Punguza mwendo, Amata akamwambia yule kijana. Kaka, hapa haturuhusiwi kupita polepole. Kwa nini? Hili ndio jumba la tajiri wetu kaka, linalindwa kwa nguvu zote. Akajibu, okay. Okay, pita mpaka kule upande wa pili. Akamwamuru yule kijana kama ameongoza kile chombo karibu kabisa na soko dogo la samaki. Okay, mimi nashuka hapa. Amata kama amemwaga yule kijana na kuteremka. Mara hii kile chombo kikawa kimepotea, akavuta hatua zake mpaka kwa mantilie na kuagiza ugali kwa samaki, bila kusahau maharage. Akamwambia yule mwanadada aliyekuwa anamhudumia. Akaendelea kula taratibu kwa anasikiliza mazungumzo ya watu walio karibu yake, labda ataambulia mawili matatu, lakini hayakumuhusu. Usiku wa leo lazima nilivamie lile jumba, akajisemea. Mipango ilipangwa kichwani wakati ugali ukiishia tumboni. Akiwa akazama katika mawazo, saa yake ikatikisika tena. Akainua mkono wake kuitazama saa ndogo ya bluu ilikuwa ikiwakawaka. Akatabasamu na kutikisa kichwa juu chini. Akabofya kinobu cha pembeni na kuruhusu ujumbe huo ufanyiwe kazi. TSA alikuwa amejua tayari anaowahisi wameshaingia kwenye mtego wake. Sasa akaweka hesabu yake 1 jumlisha 1 2 na si 11 tena. Kwa kuwaka taa ile kwenye saa yake alijua wazi kabisa kwamba chumba chake kimepekuliwa na kitambulisho chake kimeibwa. Sasa kwa kuruhusu ujumbe ule, maana yake ni kwamba ameruhusu vifaa vya TSA viweze kunasa mawasiliano ya moja kwa moja kutoka katika kitambulisho hiko.
Lazima wamwage mtama wote. Akawaza na kusema tayari kwa kuondoka. Akamaliza kula na kulipa, akaweka kamera yake vizuri na kutoka kwenye mgahawa huo. Akiwa kasimama kando ya barabara kabla hajavuka, yule mhudumu akaja mbio mbio kumrudishia chenji yake, akamtazama kwa sekunde kadhaa. Asante kwa ukarimu wako, hiyo ni ya kwako. Utaendea saluni kutengeneza nywele. Akamwambia yule mwanadada tabasamu na mibonyo yake ikaonekanika kwenye mashavu yake pasi na kujificha. Hakuwa mzuri wa sura ila aliumbwa na umbo zuri tepetevu. Akitembea lazima macho yako yatue upande wake wa nyuma. Mitikisiko itakusisimua mwili. Unaitwa nani? Sikuzani Hamisi. Sawa Sikuzani, asante kwa chakula. Akamshukuru na kumwaga. Amata akavuka barabara na kuzunguka kuifuata hoteli ile aliyokuwa amefikia. Alipofika moja kwa moja akamefuata dawati la mapokezi na kuchukua funguo zake, akakwea ngazi mpaka chumbani kwake na kujitupa kitini. Akatulia kwa ukimya kama dakika 3 hivi, kisha akachukua kalamu na kile kijidaftari chake na kuanza kuandika. Kutoka kule chumba cha usalama walikuwa wakimwangalia kile alichokuwa anakifanya. Mtu maalumu alikuwa amewekwa kumfuatilia kila nyendo yake kuanzia ndani mpaka nje. Tayari alikuwa amekwisha weka orodha ya watu aliokutana nao ama kwa mazungumzo au kwa lolote lile. Kazi ilifanyika kikamilifu kabisa. Akiwa bado pale kitini akaandika alivyokuwa anavijua yeye. Simu yake ikapata uhai, akaiangalia namba ile haikuijua, akainyakua na kuweka sikioni. Hello, akaita. Wewe jamani, chakula kinapoa. Amata kwa haraka sana akaitambua sauti ile. Ukunielezea hata njia ni wapi? Amata akamwambia huyo aliyekuwa akiongea simuni. Uje Mirambani, ukifika uliza kwa Bibi Ashura, na ukifika kwa huyo bibi mwambie kwamba wewe ni mgeni wa Shakira. Akatoa maelezo. Amata akatafakari afanye nini katika hilo. Alikwisha panga ratiba ya usiku huo na pia alitamani sana kwenda kwa mwanadada huyo Shakira. Kazi kwanza, mapenzi baadaye, akajisemea. Akaweka simu mezani na akainuka na kukusanya vitu vyote na kuvitia kwenye begi lake, kisha akajitupa kitandani na kulala kiuongo uongo. Simu yake ikaita, akausogeza mkono mpaka kinywani na kuanza kuzungumza taratibu. Nimewekewa kamera mpaka chooni, akamwambia mtu wa pili. Ina maana kwamba unajua kama uko hapo? Hapana, bali kila chumba kina kamera. Kamera mpaka chooni? Ndio. Amata. Ukimya wa sekunde kadhaa ukafuata kati ya Amata na mtu wa upande wa pili. Kinachoendelea usiku na mpango wa kabambe wa kuhakikisha kama tunayemtafuta ndiye huyu au la. Black bag? Yes. Okay, nitakulinda kuanzia saa 7 usiku. Sawa. Chiba akaitoa simu mezani akamtazama Damosi pale alipoketi. Vipi? Adamu akauliza. Hiyo hoteli na kamera mpaka chooni, Chiba akasema. Ina maana kwamba usiri wa wageni upo nje kabisa yani? Kabisa. Chiba na Madam Esi walikuwa shamba katika chumba maalum cha mawasiliano ambacho kwacho waliweza kuyanasa mazungumzo ya Makiti na Big J walipokuwa wakijadiliana kuhusu mkakati wao. Yote haya yalisafirishwa kupitia kile kitambulisho cha Amata kilichochukuliwa chumbani kwake. Wakati mazungumzo yakiendelea, Chiba alikuwa akaunganisha kompyuta yake kubwa na kifaa kinachoweza kuanisha mawimbi ya sauti. Hapa alikuwa akianisha sauti tatu tofauti. Alionyesha sauti iliyokuwa inasikika kwenye mitambo yake pamoja na ile aliyokuwa ameichukua miezi kadhaa nyuma pale RTD na zile simu zilizokuwa zikipigwa kule Kinondoni nyumba namba 73A. Ndio yeye, Chiba akasema. Madam Esi akatabasamu, akauona ushindi waziwazi. Sasa kazi imebaki kwa Amata, anatakiwa amalize mchezo haraka sana. Madam akasema, no, hiyo ni kazi ya mwisho. No, hiyo ni kazi ya mwisho. Kwanza tunatakiwa kuzuia mpango mzima wa mapinduzi ambao umepangwa, kisha ndo tuwamalize watu wawili. Tumwache Amata afanye kazi yake usiku wa leo, kisha kesho tutaona pamoja tunafanya nini. Chiba akamwambia madam, naye akakubali. Inabidi tuwe tayari, tuandae kila kinachowezekana kwa ajili ya kuzuia hayo mapinduzi. Unajua hiyo ni vita. Umesikia hapo nazungumzia mzigo unawasili. Mzigo gani? Kuanzia sasa inabidi doria izianze kwenye bahari ya Hindi ili kuona kama kuna chochote kinachopitishwa kwa siri. Madamu akasema. Aswa. Kamanda Mata akiwa pale pale kitandani bado alikuwa akipanga mipango yake kwa siri kubwa sana, huku akiwa anahakikisha kwamba wanaomtazama wajui lolote lile. Alipanga mipango yake na Chiba na Madam S kwa muda huo, akiwahakikishia kuwa windo lao lipo eneo hilo hilo kwa uhakika wa 60%. Huko shamba, Chiba na Madam S nao walikuwa wakijipanga kuona nini cha kufanya. Amata anahitaji msaada ili kukamilisha uchunguzi, Chiba akamwambia Madam S. Chochote anachohitaji apatiwe, hata kama kipo nje ya uwezo wetu atapata. Sawa, msikilize, na katika hili naomba kila mmoja wetu awe tayari. Nimesomeka. Umesomeka. Chiba akajibu na kuendelea kuzungumza na Amata katika mtindo ule ule.
Katika chumba cha mawasiliano simu iliita. Yule kijana aliyekuwa akifuatilia chumba cha Amata akanyakua ile simu na kuiweka sikioni. Unaendelea kumfuatilia? Akaulizwa. Ndio. Unamuonaje? Naona hana madhara. Limelala tu kama watoto tahira tu hapo. Achana naye. Sauti ya upande wa pili kamwambia. Akaachia simu na kuendelea na kazi nyingine. Hakutilia tena maanani kile chumba madam tu kaambiwa achana naye. Katika chumba kile Kamanda Amata alikuwa kalala kimya, lakini ulalaji wake haukuwa wa bure. Alikuwa akiendelea kuwasiliana na Chiba ambaye kwa wakati huo alikuwa shamba kwenye chumba cha mawasiliano. Kwa msaada wa kile kitambulisho cha Amata ambacho kilikuwa kiko nyumbani kwa Makti, Chiba alikuwa ameweza kunasa mazungumzo yote ya watu hao wawili, mipango, mikakati na kila kitu, huku akioanisha zile sauti katika mashine maalumu. Alingamua kwamba anayezungumza ni Kibwana mtoka mbali ambaye kwa sasa amejivika umakti. Kwa upande wa sauti 85% huyo ni Kibwana. Chiba akamwambia Amata, sawa. Vipi, unaweza kukata mawasiliano ya simu na CCTV? Nataka kufanya black bag usiku kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Amata akamuuliza Chiba, upande wa simu inawezekana. Sijajua kama CCTV zao zinatumia mfumo gani. Unamaanisha nini? Yaani zinatumia waya kusafirisha mawimbi ya sauti au wifi? Ni za kisasa sana, zinatumia wifi kote. Basi wameumia. Saa 7 kamili nitakata mawasiliano yote. Wao watahangaika kurudisha, hawatafanikiwa. Nitarejesha saa 9 kasoro dakika 5. Hakikisha umerudi. Amata alikata simu ambayo alikuwa akiitumia kuwasiliana na Chiba, akaendelea kupiga usingizi wa uongo. Alijua wazi kabisa kwamba hapaswi kuamka mapema, lazima asubiri mpaka ahadi yake na Chiba itimie. Amata, una dakika 60 tu za kuifanya kazi. Unaenda kutafuta nini? Akajiambia na kujiuliza mwenyewe. Naenda kutembea, akajijibu. Sasa baada ya dakika 5 usiku katika chumba cha usalama wa hoteli ile, luninga zote zilikuwa giza ghafla. Yule bwana alihangaika hapa na pale, hakupata suluhisho. Nini kimetokea? Akajiuliza. Akachukua simu yake kuwasiliana na mafundi wa hoteli hiyo, simu haipatikani. Mkanganyiko. Kilomita 1 kutoka kwenye ile hoteli na lile jumba la kifahari ambalo kwalo waliamini kuwa Makti au mtoka mbali alikuwa akiishi, Chiba alikuwa ameshawasili kwa boti iendayo kasi, boti ya jeshi la wananchi iliyokuwa ikiongozwa na Skoba. Ndani ya boti hiyo alikuwamo Chiba mwenyewe, Skoba kama nahodha, Gina kuimarisha ulinzi. Kifuani mwake mwanamke huyo alikuwa amening'iniza bunduki kubwa kifuani mwake. Chiba alirusha hewani kifaa kama droni, lakini ndani yake alikuwa ameunganisha mfumo maalum unaojulikana kama LOT, ambao aliuchezea kidogo tu na kuingiliana na mawasiliano ya kamera hizo. Akafungua nywele zake na kuweka mpya, kisha akazima kabisa, huku akiwa ameandika pembeni nywele za mwanzo. Alipokisha lipo sawa, kama ameingilia pia mfumo wa simu za hewani, akazuia mtandao eneo hilo kwa kilomita 5 za mraba. Yeye mara tulipotakiwa na Amata muda ule kufanya hivyo, alimuita Skoba na Gina akawaeleza kazi ya kufanya usiku huo. Skoba TSA namba 4 alijua anachopaswa kutenda. Alikwenda kuchukua boti kule wanakoziweka, boti ya mwendo kasi ambayo inaweza kukufikisha kisiwa cha Mafia kutoka Dar es Salaam kwa saa 1 au 1.5 pekee. Wakapakia kila kitu na safari ikaanza. Walisafiri usiku kwa usiku na hatimaye walifika kisiwa hiko. Ile boti ilikuwa maalum sana. Walipona saa umbali unatosha kufanya kazi yao, Skoba akaizima injini. Kutoka kwenye bati nyingine kajifunika juu na wao wakawa wako ndani, kisha akaenda chini ya maji kwa mita 2 na kutulia hapo bila hata kutikiswa. Tutakaa hapa chini ya maji kwa saa zote mbili, Gina kauliza. Unaogopa? Skoba akajibu wakati Chiba akiwa yuko busy ametingwa na kompyuta yake ndogo. Akaguna na kutulia kitini. Dakika chache baadaye Chiba akafanikiwa kukirusha angani kile kidubwasha na kukata mawasiliano eneo lote. Kamanda Mata alitazama saa yake, ilikuwa imetimu saa 7:10 usiku. Akatazama simu yake network searching, akajua kumekucha. Akakiacha kitanda na kuchukua mavazi yake meusi, akajifunika kuanzia kichwa mpaka miguu, kisha kama amevaa viatu vinavyomwezesha kutembea pasi na kusikika, miwani yake ya kumwezesha kuona kwenye giza akaining'iniza shingoni ili muda wote ikitakiwa basi angeivaa tu. Nguo ile haikuhitaji gloves kwani ilikuwa imetengenezwa tayari. Alipohakikisha yuko sawa, akachagua zana chache ambazo zingeweza kumfaa. Bastola moja yenye risasi za moto, nyingine ilikuwa na vimishale vyenye dawa mbaya kabisa ya usingizi ambayo ingekulaza kwa saa 3. Kifaa chake cha gesi ya hewa safi akakibania kiunoni. Vifaa vyake vya gesi ya hewa safi akabania kiunoni viwili kwa idadi yake, kurunzi ndogo, kisu, funguo, kifaa cha kielektroniki ambacho kinaweza kusoma nywila yoyote ile ya mlango wenye kitasa kama hicho. Vitu vyote hivyo akavipachika kwenye hiyo nguo yake ambayo mifuko yake ilibana vizuri. Hata kama angening'inia kwenye maji basi hakuna ambacho kingeweza kuloa. Kamanda Mata hakutokea mlangoni kwani upande huo Usingekuwa salama kwake. Akafungua kioo cha dirisha taratibu na kutoka kupitia njia hiyo, akashukia kwenye balkoni ya ghorofa ya chini yake. Akafanya hivyo hivyo mpaka alipofika chini, akambambana ukuta wa hoteli hiyo mpaka karibu na upande wa mbele. Akaacha kuelekea huko na kufuata barabara inayoelekea kule scuba diving. Akafika eneo hilo, akaangaza macho yake hakuona mlinzi. Ina maana eneo hili halilindwi? Alijiuliza, na badala ya kujibiwa akasikia mchakacho wa kiumbe cha miguu minne, akajua kabisa kumekucha. Mkono wake ukaendea bastola ile yenye vijimshale vya sumu. Alipogeuka hakukosea. Jibwa moja kubwa lenye mashavu yanayoning'inia akaliwahi na kimshale kimoja tu kabla halijamharibia usiku wake. Haikuchukua hata dakika moja, likajilaza taratibu bila kufanya kelele ya maji, akajitoma baharini na kuanza kuogelea. Katika swala zima la kuogelea, Amata halikumpa shida. Alishajua wapi pa kupita ili aifikie jumba lile. Ndio faida ya utalii wake. Aliogelea mpaka akafika katika kisiwa kingine kidogo ambacho jumba lile la kifahari lilikuwa limejengwa juu yake. Akapita juu ya mchanga laini mpaka kwenye ngazi ndefu za kupanda juu kidogo ambako angepambana na milango kadhaa ya kuingia ndani. Akasimama kimya kusikiliza chochote ambacho kingeweza kumfurahisha. Akikuwepo zaidi ya mawimbi ya maji. Akakwea ile ngazi na kufikia lile jumba. Naam, lilikuwa ni jumba kubwa au tuliite ngome. Washenzi walinunua kisiwa, akajiuliza. Kwanza akalizunguka jumba lote na kuhakikisha anaua upinzani wote uliowekwa nje yake. Akashangaa kukutana na mlinzi hata mmoja. Haiwezekani, akashangaa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Akarudi mpaka kwenye mlango wa kuingia ndani ya wigo wa jumba hilo. Haikumpa shida kufungua, akajitoma ndani. Akasimama kimya kusikiliza chochote kile. Masikio yake yalikuwa na nguvu ya kusikia kitu kidogo ambacho wewe usingeweza kusikia, au kusikia kitu tofauti na cha hatari katikati ya kelele nyingi. Alifundishwa kuchambua kelele na kusikiliza. Watu kama hawa, ili upate kazi kama hii ilibidi uwe na sensi ya ajabu. Mlango wa fahamu wa sita. Inatakiwa uwe mwepesi kujua, kuelewa, kujifunza, kung'amua mambo mbalimbali yanayokuzunguka kila siku. Ujue kuongea na moyo na akili na kuwasiliana na viungo vyako vyote vya mwili. Dakika moja ilimtosha, kavuta hatua ndefu ndefu mpaka alipofikia mlango wa kuingia ndani. Hapo akasikia kile asichokitarajia. Miguu ya mtu anayekuja upande wake. Akajibana vyema kwa kujibanza kwenye kiambaza cha nyumba hilo. Kweli mtu mmoja akatokea upande wa nyuma. Alipofika hapo akasimama. Mtu yule alivaa mavazi ya kiaskari meusi, naye alikuwa ni mweusi ti. Akasogea taratibu mpaka pale na asimwone Amata. TS namba 1 alikuwa akajificha kwa mtindo wa ajabu sana aliyowahi kujifunza huko Japani. Aina na mtindo wa kujificha gizani ukiwa uko chini ya miti, kwenye mawe na kadhalika. Kwa kumshtukiza akamlukia na kutoa mgongoni mwake, akajizungusha na kuviringika naye kiasi kwamba mtu wa mita 15 asingelisikia kishindo kile. Alipotua katika mwili wa yule jamaa, kiganja chake cha kulia kikawahi kumziba mdomo. Magoti yake akampiga yule jamaa kwa nyuma ya miguu yake, wakaenda chini pamoja. Akamuonesha ishara ya kunyamaza kwa kuweka kidole chake kimoja katika midomo yake. Yule jamaa akiwa chari na bunduki kando, alibaki katoa macho, hana la kufanya. Amata akachoma bastola lake kwa mkono ule ule na kumwelekezea jamaa huyo. Msikilizaji, tusimalize uhondo wa sehemu ya mwisho ya simulizi yetu Genge, itakuwa ni sehemu ya 10. Hapa ndipo tunapokwenda kuhitimisha simulizi yetu. Mimi ni Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 10 tumalize simulizi ya Genge na kisha tuendelee na simulizi nyingine tam tam kutoka hapa Simulizi Mix. Maana mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 na mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo Genge. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Kamanda Amata alikuwa amekwenda kule kagua lile jumba la mtaalamu Makti. Na lilikuwa ni jumba kubwa au tuliite ngome. Washenzi walinunua kisiwa, alijiuliza Kamanda Amata. Kwanza alizunguka jumba lote na kuhakikisha anaua upinzani wote uliokuwa umewekwa nje. Alishangaa kukutana mlinzi hata mmoja. Haiwezekani. Akashangaa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Akarudi mpaka kwenye mlango wa kuingia ndani ya wigo wa jumba hilo. Haikumpa shida sana kufungua. Alijitoma ndani, akasimama kimya kusikilizia chochote kile. Masikio yalikuwa na nguvu ya kusikia kitu kidogo ambacho wewe usingeweza kusikia kitu tofauti na cha hatari katikati ya kelele nyingi. Alifundishwa kuchambua kelele na kuzisikiliza. Watu kama waliopata kazi kama hapa inabidi uwe na sensi ya ajabu. Mlango wa fahamu wa sita.
Inatakiwa uwe mwepesi kujua, kuelewa, kujifunza, kungamua mambo mbalimbali yanayokuzunguka kila siku. Ujue kuongea na moyo na akili na kuwasiliana na viungo vyote vya mwili. Dakika moja ilimtosha kuvuta hatua ndefu ndefu mpaka alipofikia mlango wa kuingia ndani. Hapo alisikia kile asichokitarajia, miguu ya mtu aliyekuwa amekuja upande wake. Akajibana vyema kwenye kiambaza cha jumba hilo, na kweli mtu huyo alitokea upande wa nyuma. Alipofika hapo akasimama. Mtu yule alikuwa amevaa mavazi ya kiaskari meusi na alikuwa ni mweusi ti. Akasogea taratibu mpaka pale na asimuone Amata. TSA namba 1 alikuwa amejificha kwa mtindo wa ajabu sana. Aliwahi kujifunza huko Japani. Aina ya mtindo wa kujificha gizani ukiwa chini ya mti, kwenye mawe na kadhalika. Kwa kumshtukiza akamlukia na kutoa mgongoni mwake, akajiangusha na kuviringika naye kiasi ya kwamba mtu wa mita 15 asingesikia kishindo kile. Alipotua katika mwili wake yule jamaa, kiganja chake cha kulia kikawahi kumziba mdomo, magoti yake akampiga yule jamaa kwa nyuma na miguu yake wakaenda chini pamoja. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Director niko nyuma mic kusimulia mkasa huu, na asante kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka hapa tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kali kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na simulizi yetu. Akamuonyesha ishara ya kunyamaza kwa kuweka kidole kimoja katika midomo yake. Yule jamaa akiwa chali na bunduki kando alibaki katoa macho. Hana la kufanya. Amata akachomoa bastola yake kwa mkono ule ule na kumwelekezea jamaa huyo. Mlango wa kuingia ndani uko wapi? Alimuuliza kwa sauti ndogo. Yule jamaa akamuonesha kwa kugeuza kichwa. Amata hakuangalia kwani alijua vyema mbinu hiyo. Aligeuza kichwa na kuangalia kwamba amewaiwa. Mko ngapi? Akamuuliza. Wanne. Akafyatua bastola na kijimshale kikachoma kwenye nyama ya mkono. Dakika tu usingizi. Akamnyoka ufundi kabisa na kumweka pahala. Wapo wanne. 4 mara 2 ni 8. Au 4 toa 4 0. Akajiwazia na kupiga hesabu zake vizuri. Akatazama saa yake na saa 7:37. Muda unayoyoma. Akazunguka lile jumba taratibu akitarajia wawili ama kukutana na walinzi 8 au asikutane kabisa. Akajikuta akiwa anafika pale pale alipokuwa ametokea. Hakukutana na mtu. Haiwezekani, akawaza. Hakuamini kutokana na unyeti na usiri wa watu waliokuwa humo ndani kukaa bila walinzi wa kutosha, lakini pia alikuwa anafikiria kwamba inawezekana kuwapo na walinzi wengi ni sehemu ya kuvujisha mipango yao ya kile wanachokusudia. Akatikisa kichwa juu chini kukubaliana na alichokuwa anakifikiria mara ya pili. Akaendea mlango ambao kwao yule jamaa alikuwa ameugeuzia kichwa. Akaupapasa anavyojua yeye, kitasa cha Mwingereza kikafyatuka. Akaingia mzima mzima ila nusu nusu. Don't push your best foot forward. Sauti kamjia kichwani mwake akati. Akatulia kama dakika nyingine hivi akisikilizia ndani humo nini ambacho kitatokea. Kimya. Kama kuna mlinzi basi anajua anachopaswa kufanya. Acha papala. Subiri umuone. Subiri muone adui kamilifu ili ujue wapi pa kumzofisha. Alikumbuka mafunzo akatabasamu. Akajiandaa kuingia ndani na kwa mapambano ya aina yote ile. Akaingia nusu na kumalizikia sekunde 3 baadaye. Amata akajikuta yupo kwenye korido ndefu ambayo ilikuwa na milango upande mmoja. Akanyata kufuata mlango wa kwanza, akautomasa tomasa ukafunguka. Ndani yake kulikuwa kuna madumu mengi sana ya mafuta. Harufu yake hafifu ambayo wewe na mimi tusingeweza kuingamua ilimjuza kwamba ni petroli. Mafuta ya boti, akawaza. Akarudisha mlango huo na kuufuata wa pili ulikuwa wazi. Maboksi kadhaa yalikuwa yamepangwa, akaingia na kuchukua boksi moja akafungua vitabu vya biolojia, historia na vingine vingi. Tunasaidia wanafunzi mashuleni. Sauti kamjia kwa ndani ya moyo wake, akajikuta akiwa anashtuka. Akatoka kwa utaratibu ule ule akauendea mlango wa tatu, akanyonga kitasa kikafunguka. Chumba kitupu, lakini kilichomshangaza kilikuwa kimejaa maji. Chumba kikubwa cha kutosha Land Cruiser V9. Ukiachana na kingo zake ambazo ungeweza kutembea juu yake na kuzungukwa na bomba safi la aluminium, kulikuwa na ngazi kama zile za kupandia kutoka kwenye bwawa la kuogelea. Zaidi ya hilo hakukuwa na kitu kingine chochote kile. Swimming pool? Alijiuliza akiwa yuko hapo anashangaa, akasikia sauti za watu wakiwa wanaongea na kuja upande wake. Kumekucha. Tazameni chumba cha mawasiliano, nini kimetokea, mtatue mara moja. Sauti ya mamlaka ikasema. Nyingine ikatikia. Amata akamrudisha mlango na kubakisha uwazi kidogo. Akaona jamaa akiwa anapita kuelekea nje.
Akatulia pale pale na mara sauti ya mtu anayepiga mluzi ikamfikia masikioni. Mtu alikuwa akija katika uelekeo ule. Amata haraka sana kama ingia kwenye yale maji bila hata kufanya kelele. Akatulia kimya akiwa akajiweka katika staili ambayo huwezi kumtambua haraka, ila yeye anakuona vyema. Yule mtu hakuingia, alishika mlango na kuufunga vizuri. Shit. Amata aling'aka na kujitoa taratibu kwenye kile kidimbwi. Sio swimming pool. Hapa nafikiri wanaegesha boti zao kutoka na kuingia kwa siri kwenye ile jumba. Akawaza. Akaendea ule mlango na kujaribu kucheza nao, ukafunguka baada ya takriban dakika 5 hivi. Akatoka taratibu na kuendelea na ziara yake. Mlango uliofuata alipofungua alikaribishwa na store kubwa sana yenye makorokoro mengi. Akafikisha macho yake kutazama vizuri anachokiona kama ndicho au la. Ilikuwa ni store yenye vitu vingi sana. Muundo wake na vilivyomo vilikuwa vinafanana kabisa na ile kuliko kwenye misitu ambako alikuwa amefungwa. Wale wale. Akatikisa kichwa. Akaendelea kuhakikisha kile alichokuwa anakidhania. Alitazama saa yake sasa saa nane kasoro 10, akaingia kwenye kile chumba na kufunga mlango. Kama ramani ile ile basi pale kwenye kona patanipeleka ninapotaka. Akawaza na kule alipokuwa amefikia ile kona alikutana na mlango. Ulikuwa na kitasa cha elektroniki. Alichukua kile kifaa chake akakiwasha, kilikuwa ni kama simu hivi. Kamera ya kifaa hicho ikawaka, akascan ile iPad iliyokuwa na digit 9 na herufi chache. Kifaa kile kiliweza kuona batani zilizokuwa zimeguswa mara nyingi. Hivyo kikamuonesha batani hizo kwa mpangilio wake. Akabofya haraka sana kile kitasa kikakubali, akaingia na kufunga ule mlango. Hapo alikutana ngazi inayokwenda juu. Akaikwea kwa tahadhari kubasu lake ya vile vishale ikiwa iko mkononi. Alipofika juu alijikuta yupo kwenye sebule kubwa nzuri ya kisasa sana iliyosheheni samani za thamani na za kifahari. Akapekua kwa macho kwanza, kisha kama ameliendea kabati kubwa lilikuwa limejaa vitabu. Akatizama na kupekua hapa na pale, hakuna cha maana. Akaacha na kufuata kazi nyingine iliyopanda juu. Huko alijikuta yupo kwenye uwanda mwingine. Kulikuwa na milango ya kisasa sana. Kitu pekee ambacho kilichomshangaza ni kuto kukutana na upinzani ambao alikuwa anautegemea. Na hilo hakulitegemea, lakini hisia yake ya pili ilimpa jibu la kwa nini hivyo. Amata kwa mtindo ule ule akawa amefungua mlango kitenge na kufungua mlango wa kwanza, chumba kidogo chenye sofa za mtu mmoja mmoja 4, kompyuta kubwa Apple ilikuwa iko mezani, printer machine ya Nukshi na kablasha kadhaa zilikuwa ziko hapo. Akaanza kupekua moja baada ya nyingine, muhtasari wa vikao kadhaa vilivyokuwa vimefanywa na wale mabwana. Akasoma haraka haraka kama amechukua simu yake na kuanza kuskani moja baada ya nyingine. Vile vitu alivyoona vya muhimu na muhimu. Pembeni kulikuwa kuna kadi mweko ndani ya kibeta kidogo. Akaichukua na kuipachika kwenye simu yake bila hata kuangalia kuna nini, akanakili vyote na kuirudisha. Katika chumba hiki alikuwa ametumia muda kidogo sana. Ndipo kama amejiridhisha kutazama saa yake, saa 8:20. Taratibu sana akatoka kwenye kile chumba na kuendea kingine kiko wazi. Akasukuma mlango na chumba cha kulala, kitanda kikubwa kilikuwa kimeparanganyika. Aliyelala hayupo. Kaenda wapi? Alijiuliza. Kengele hatari ilikuwa iko kichwani mwake. Nimezungukwa, akawaza. Amata alitazama kile chumba kwa umakini sana, aligutushwa na sauti ya kukohoa kwa mtu kutoka mariwato. Yupo, akawaza na kushusha pumzi. Akatoa dakika tu, yule mtu akatoka akiwa kama alivyozaliwa, akirudi kitandani. Mwanaume mnene kiasi, sura na mwili wake wa kiasi fulani zilikuwa na tofauti ya rangi. Akamtambua mara moja Makti au Kibwana mtoka mbali. Nilikuwa namsikia kwenye redio tu nilipomuona shuleni. Akawaza na kumsubiria apande kitandani. Ikawa hivyo, kwa kutumia bastola lake akafiatua kile kijimshale kikampata shingoni. Akajikuna kidogo na usingizi ulikuja kumpata. Amata aliingia ndani ya kile chumba. Kifo chako kimekaribia, akamwambia mtoka mbali. Alimwona Amata katika taswira iliyovurugika sana. Hakuelewa kama ni shetani au mzimu. Kifo chako kimekaribia. Mtoka mbali akajaribu kurudia yale maneno kwa shida, akabebwa na usingizi. Amata akamtazama mheshimiwa rais mtarajiwa, akasikitika sana. Rais hana mlinzi, akajisemea akizunguka kile chumba na kustajabia umaridadi wake. Kitanda kikubwa chenye shape ya mtumbwi kilikuwa kipo humo. Runinga kubwa ilikuwa juu ya meza safi ya kioo. Akaliendea kabati na kulifungua, suti za bei mbaya zilikuwa zimening'inizwa humo. Akaiendea drawer ya kitanda na kuivuta. Lo, mabrungutu ya pesa yalikuwa yamelala kwa utulivu. Akatazama saa yake, muda unakimbia. Saa 8:25. Akatoka haraka sana. Akatazama vyumba vingine na kujiuliza kama aende au la. Akagombana na nafsi yake. Kimoja tu kisha naondoka. Akawaza na kuanza kuvuta hatua.
Akapita chumba cha kwanza bila kugusa, akafuata cha pili, alipotaka kukifungua akasita, akakiacha, na mwisho kulikuwa kuna mlango mwingine akaufungua ukafunguka. Alikutana na ngazi fupi iliyokuwa inapanda juu kidogo, akaifuata na kukutana na mlango mwingine, akacheza nao kwa sekunde chache ukafunguka. Akaingia. Amata alijikuta yupo kwenye chumba chenye viti vichache, huku na huko kulikuwa kuna milango miwili. Akaufuata wa kwanza, akausukuma upo wazi, akaingia jikoni. Akatoka na kufuata mwingine, akausukuma chumba cha kulala. Juu ya kitanda kidogo alilala mwanadamu ambaye shuka lilikuwa limesukwasukwa kando. Alipotaka kuvuta hatua yule mtu akashtuka. Mama! Hakumaliza hata kupiga kelele zake za uoga, kijimshale kikaa kimemchoma shingoni. Amata alishusha pumzi, akaibana basto lake na kumwendea yule mtu akamgeuza pale kitandani. Egra? Hakuamini. Amata alimtazama mwanamke huyo ambaye sasa umri aliyokuwa nao ulikuwa umeanza kumtoa. Bibi harusi ambaye hakufaidi fungate la mumewe akajikuta machozi yakawa yanamtoka. Alitamani kuondoka naye lakini alipotazama muda haukumruhusu. Akaenda dirisha na kutazama, lo, kulikuwa kuna korongo kubwa sana lilikuwa limeishia barabarani. Akamtazama akashindwa afanyaje. Akaamua kutoka. Ziara yake akahitimisha na kuanza kutoka nje ya jengo lile, akarudi mpaka kule sebleni na kutoka kwa ile ngazi akaibukia store. Alipokuwa ametoka tu katika mlango wa store akakumbana na mtu mwenye mtambo mkubwa mrefu alionekana kuwa na nguvu nyingi sana. Yule mtu hakuuliza wala kushangaa, alijirusha na miguu yake alitoa kifuani mwa Amata. Hakujipanga, akayumba na kurudi nyuma. Akajibamiza kwenye mlango mwingine, ukafunguka, akaanguka chini. Mshenzi sana wewe, leo utajutia uamuzi wako. Yule bwana akasema kwa kukimbia kama amemfuata Amata pale alipokuwa ameangukia kamanda, akawahi kuinuka lakini hakukaa sawa. Akatandikwa makonde matatu ya nguvu, akajikuta na kosa uzania wa kusimama. Maumivu makali sana alimbana sehemu za mbavu. James Msamba Magoya ana tumbo kubwa na ni mpiganaji mzuri sana. Sauti ya Madamu Esi ikamjia. Ni huyo. Hata sura yake pia bandia ndio inamtambulisha kama Big J. Akajiwazia wakati akiwa anajivuta kuinuka. Big J akamfuata Amata na kumkamata akamuinua. Big J akamfuata Kamanda Amata na kumuinua. Nani kakutuma? Alimuuliza. Mama yako. Amata akajibu ili kumuuzi. Big J hakumtambua Amata kutokana na vazi lake alilokuwa ameficha uso wake. Muda unakwenda, akawaza. Akajaribu kujitutumua lakini kono la Big J lilimbana kisawasawa. Konde jingine likatua ubavuni, akalegea. Big J akamwachia na kumsukuma chini. Amata akajigeuza kiufundi na kumpa ngwala mmoja ya nyuma nyuma. Big J akaenda chini mzima mzima. Amata akataka kumruka, akadakwa mguu na kuanguka vibaya sana sakafuni. Big J alijigeuza kisarakasi akasimama wima. Alikuwa na mwili mkubwa lakini mwepesi kama unyoya. Amata alimuona jamaa huyo akimjia kasi, akachomoa bastola yake akafyatua. Risasi moja ikapenya kwenye bega la jamaa huyo na kulifumua vibaya sana. Akajilaumu, hakutaka kutumia risasi ya moto lakini alijikuta akiwa alishachomoa Beretta Pico. Big J alijibwaga chini kama mzigo, naye akachomoa bastola na kumlenga Amata ambaye alikuwa katika kasi ya kutoka nje. Mlio ule wa risasi ukawashtua vijana wawili waliokuwa nje, wakaamua kukimbilia ndani kuona kulikoni. Amata alikuwa ameshafika, karuka hewani na kuachia teke kali. Risasi ya Big J zikachakaza vibaya sana kifua cha yule jamaa. Amata akatua nje na kukutana na yule mwingine ambaye tayari alikuwa ameshapiga hatua mbili tatu nyuma kujiandaa kwa mapigano. Kamanda Amata hakuwa na muda, alienda hewani na kumpelekea pigo kama sita hivi za karate. Jamaa akaanguka chini, akachoma bastola yake ya vimishale na kufyatua kimoja akamchoma cha shingoni. Kamanda Amata aliwahi kutoka nje na kujitupa majini. Akapiga mbizi na kuondoka eneo lile huku risasi kadhaa zikimiminika upande huo. Katika chumba cha usalama ambacho mitambo ya kuongoza kamera zote ilikuwa hapo, kazi ilikuwa ikiendelea kutafuta tatizo lilokuwa limetokea liko wapi. Vijana watatu walikuwa wako ndani ya chumba hicho, walikuwa wametingwa kucheza na kompyuta zao na kujaribu hili na lile. Jasho likawamwagika, hawakujua kabisa kama huko nje hali ya hewa haikuwa shwari. Yes! Mmoja akashangilia baada ya kujikuta akiwa ameweza kugundua shida ilikuwa ni nini. Vipi? Mwenzake alimuuliza. Kazi imeisha. Akamjibu huku tayari runinga kubwa ikiwa imeanza kuonesha picha za mazingira yote ya eneo hilo, kuanzia kwenye ile jumba mpaka hotelini. Umegundua nini? Nimecheza na hizi kodi tu hapa zikawaka, akajibu. Kule hotelini katika chumba cha usalama nako kamera zote zikawaka na muda huo huo simu ikaingia. Yule bwana aliyekuwa zamu akanyakua na kuisikiliza. Angalia chumba namba 406. Huyu mgeni yupo? Sauti ya Big J ilikuwa ikiongea kwa shida kidogo ikasikika. Yule jamaa akawasha kamera hiyo na kutazama chumba cha Amata. Yupo, amelala bado kama mtoto Tahira, akajibu. Ile simu ikakatwa. Kutoka kule kisiwani kwenye lile jumba, Big J alipata maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Akilini mwake alikuwa anajua kabisa atakuwa ni yule mgeni ambaye tangu mchana alionekanika kuwa mjanja mjanja hivi, lakini kwa jibu alilokuwa amepewa kwamba huyo bwana yuko chumbani kwake kalala, akajiuliza ni nani sasa alikuwa wavamia usiku huo na alikuwa anataka nini? Utata. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwake. Chiba akakishusha kifaa chake kutoka angani alipokuwa amekituma, huku Soba akirudisha ile boti juu, akakipokea na kukihifadhi. Gina alikuwa kimya kabisa, ongea lolote lile. Kazi imekamilika, kama kachelewa kujiokoa shauri lake, Chiba alisema, na Gina akamkata jicho la kushangaa. Unafurahia? Akauliza. Sivyo, ila tunafanya kazi kwa muda, akajibu, wakati Skoba akiwa ameshafunga chombo chake na kukizamisha tena kisha kuondoka taratibu. Message kwenye simu ya Chiba ikawa imeingia. Kazi imefanyika kwa ufanisi, ila nahisi mbavu yangu imevunjika. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mata. Chiba akasikitika na kuendelea safari kimya kimya. Hakuambia wenzake nini kimetokea katika ujumbe huo. Kamanda Mata aliamka majira ya saa 2 asubuhi, akaingia bafuni kuoga, akarudi na kujiandaa kutoka. Maumivu makali sana yalikuwa katika ubavu wake, lakini kwa kuwa alikuwa anajua kwamba anatazamwa na amefanikiwa kuwalaghai, hakujionyesha kama alikuwa na maumivu yote hayo. Alivaa taratibu nguo zake za kawaida na kujiandaa kutoka nje. Simegegeta kwa fujo namba tupu, akanyakua na kusikiliza. Mbona jana hukuja? Sauti ya kike ikamwambia Mata haraka kama itambua. Nilijikuta naumwa ghafla, sijui mumeo ana wivu sana, akajibu kuu akiteremka ngazi, kamera yake kubwa kifuani na kijitafuta chake mkononi. Alipofika mapokezi alikutana na yule binti. Sasa hujanielekeza mimi ningekujaje? Alimuuliza. Jamani, leo tutaondoka wote basi, binti alizungumza. Amata hakuwa na kinyongo kwa binti, akamkubalia na kutoka nje ya hoteli hiyo. Joto kali kali metradadi, akazishuka ngazi na kuacha maegesho. Akavuka barabara na kuchukua taksi. Nipeleke uwanja wa ndege, akamwambia yule dereva, naye bila hata iana akatia moto gari lake na kuondoka eneo hilo. Uwanja wa ndege mdogo wa Mafia uliweza kupokea ndege ndogo ndogo ulikuwa katika eneo la Nyamisati. Uwanja ulitumika sana kwa shughuli za kitalii zaidi au kiserikali. Abiria wenyeji walikuwa wachache sana, waliokuwa zaidi walikuwa wanatumia njia ya maji kusafiri wanaokuwa wanataka. Kamanda Mata aliwasili uwanjani hapo dakika 5 kabla ndege ya shirika la Auric Air kuwasili. Mara baada ya kumlipa dereva yule akaondoka zake, akaingia katika jengo lenye viti vichache akaketi. Dakika 10 baadaye ile ndege ilikuwa tayari uwanjani hapo ikishusha abiria. Amata si kwamba alikuwa akisafiri bali alikuwa amekuja kumpokea mgeni wake kutoka Dar es Salaam, Jasmine, akiwa kavaa kofia pana kichwani mwake, blausi jeupe, nusu suruali pana, aliteremka ndegeni akiwa kafuatana na mtu mwingine mnene, mtu mzima mwenye uhaba mvi kichwani. Walikuwa ngana kucheka mpaka alipokuwa amemfikia Amata ambaye alikuwa kasimama nje ya jengo lile. Jafari, kutana na Dr. Mwakipesile, mtaalamu wa mifupa kutoka Moi. Jasmine alimtambulisha. Huyu ni Jafari, rafiki yangu, yeye ni mwandishi wa habari. Kanikaribisha kidogo leo huku kuja kufurahi Mafia. Akamalizia utambulisho wake. Nashukuru kumfahamu. Sawa, mimi basi niwaache ni muwai mwenyeji wangu. Yule daktari akasema. Umekuja kikazi tu? Amata kauliza. Nina hawa jamaa wa Chore Campsite huaga nawasaidia saidia kidogo. Akajibu kwa akiwa anaondoka nje ya uwanja huo. Ikawasili Land Rover County na kumchukua mzee huyo. Amata na Jasmine wakawa wameingia ndani ya lile jengo la uwanja huo, wakaomba chumba cha faragha cha kwa mazungumzo wakapewa. Wakiwa chumbani, Amata alilala juu ya kitanda kama meza ndefu iliyokuwa imewekwa kando. Jasmine alifungua mkoba wake na kuchukua vifaa vyake vya kimatibabu na kumsaidia Amata kupunguza maumivu yake. Ulipigwa kwa nini? Jasmine akauliza. Ngumi, yule jamaa na mkono kama chuma. Pole. Akampoza. Huyo mzee uliyekuja naye inabidi tumweke kwenye uangalizi. Kwa nini? Huko anakoenda ndiko nilikuwa vamia jana. Na katika wale washenzi mmoja wapo nimempiga risasi ya bega. Kwa hiyo anaenda kumtibia bila shaka. Pole pole Jasmine. Panauma eti. He? Amata akalalamika maumivu wakati akifanywa huduma hiyo. Alipomaliza Jasmine akawa amemchoma sindano ya kutuliza maumivu na kumpa vidonge vya kumeza. Asante. Akashukuru kwa kuvaa tena shati lake, wakatoka pamoja mpaka eneo la kuketi wasafiri. Jasmine akasubiri ndege ile iliyokuwa amekuja nayo na kurudi Dar es Salaam akimwacha Amata akiendelea na likizo yake. Shamba. Madam Esi, Chiba na Gina walikutana katika meza ya duara kwa mazungumzo asubuhi ya siku hiyo. Vipi, kazi imefanyika?
Akauliza pasi na shaka. Chiba kajibu, tumefanikiwa upande wetu, tunasubiria Matas anasemaje, nini na nini ambacho amefanikiwa kupata, lakini kwa ujumla imekuwa mafanikio. Akaelezea, good, kazi imefika ukingoni, ngoja tusubiri kaka yenu anasemaje, ila nimesikia amepata kikwazo kidogo, ameumia mbavu, nimemtuma Jasmine yupo huko na atarudi mchana huu. Akamwambia. Hata hakumaliza kuzungumza, Jasmine akawa amewasili katika jengo hilo, jengo lilokuwa limejaa siri za serikali, za viongozi, tafutishi za kijasusi na uchunguzi wa kipelelezi, picha za watu anuai waliokufa na kuuawa, picha za majina ya watu wanaotafutwa ndani na nje ya nchi, yote yalikuwa humo. Isitoshe ni jengo lilokuwa linatumiwa na watu sita tu wenye weledi wa hali ya juu sana katika kuua, kutesa na kuchunguza na kusuka mipango mbalimbali. Hata mkuu wa nchi hakujua ni wapi ilipo jumba hilo. Kila aliyekuwa anatakiwa kufika alifikishwa bila kujua na alitoka bila kuelewa. Hata akisimulia alichokuwa amekiona asingekwambia ni wapi alikuwa amepelekwa. Makabrasha laini kwa magumu yalikuwa ndani ya jumba hilo. Nje kulizungukwa na wigo wa matofali uliokuwa umechakaa, na lenyewe lilikuwa la kizamani. Kuta nyeupe zilizokuwa zimegeuka kuwa nyeusi kwa mvua na hali ya hewa nzito zilificha kila kilichomo ndani. Shamba ni jina alilokuwa amelipa nyumba hiyo, akiamini kwamba kila kinachopandwa humo ndani lazima kitoe matunda. Kwa jina la kitaalamu kabisa palijulikana kama safe house, nyumba ya salama iliyojaa usalama. Jasmine, Madam Wesa akaita. Yes mom. Nipe habari. Nimekutana na Amata, nimemganga. Ila hapa kuna habari mpya. Ipi? Dr. Mwakipesile wa Moi. Nimesafiri naye anaenda huko. Inaonekanika pia ana mahusiano ya karibu sana na watu. Amata anasema kwamba amempiga risasi James Msamba Bogoya. Akaelezea, what? Amemuua? Madam Wesa akashtuka sana. Asuna shtuka nini kwani si wanatakiwa uawe au? Chiba akamuuliza, muda wao bado kuna kitu ambacho tunakifanyia uchunguzi, ukikamilika tucho ndio tutatekeleza hukumu yao. Madamu akajibu, na vipi kama kitoroka usiku wa leo? Akamtupia swali. Labda kama wanaenda sayari nyingine. Madamu Wesa akajibu. Dakika hiyo hiyo simu ikaita, akachukua na kuweka sikioni. TSA namba 1 na kupata. Madam D akaita. Hoti, mpango wa kazi unatakiwa uanze mara moja. Iweko doria kuzunguka kisiwa cha Mafia, boti za kijeshi ikiwezekanika ndani ya saa 72. Kuna nyamizi italeta mzigo mkubwa sana wa silaha na zitashukia hapa. Lakini inabidi tuhakikishe kwamba hakuna mtu anayetoka kwa njia ya maji kuelekea pote pale isipokuwa watalii peke yao. Amata kaeleza. Na vipi umeona? Akauliza Hoti. Nilikuwa kama Daudi kwenye pango la Sauli. Nimekutana na mtoka mbali nikamlaza usingizi. Sikumfanya chochote kile. Nimepambana na Msamba Mogoya, nimemuumiza bega lake, ijapokuwa naye pia amenifanya kitu mbaya sana. Hapa naumwa. Egra mke wa Dastani yupo kwenye ile jumba. Amehifadhiwa. Nimemwona kwa macho yangu. Akaelezea, okay, sasa hivi natoa taarifa kwa jeshi la maji, kazi hiyo ianze. Hoti akaelezea. Naomba unitumie wadogo zangu wote pindi nitakapokuwa nimewahitaji. Kuanzia sasa hivi nitakupigia simu kila baada ya dakika 90. Ukiona kimya baada ya dakika hizo basi ujue niko matatani. Nahitaji uokozi. Umesomeka. Over. Kamanda Mata aliingia tena katika hoteli ile mchana wa saa 7 baada ya kupata chakula katika mgahawa ule ule aliyokula janake. Alizikwea ngazi mpaka mapokezi na kumkuta mwanadada yule yule. Saa 1 ijayo nitatoka. Leo nafanya nusu siku. Yule binti akamwambia, utanishtua. Amata akamwambia na wakaachana. Saa 6:37 mchana Kirongwe. Wakati wamelala huku na huku akiongea mambo mawili matatu, Amata alisikia michakacho ya miguu ya mwanadamu. Haraka haraka kwa kusikiliza kwa umakini alihesabu na kujua kwamba watu wako watatu. Giovanina akamwita na kumpa ishara ya kunyamaza. Vipi? Kuna watu nje ya mlango wako au sebuleni? Giovanina akataka kuteremka kitandani kuelekea mlango wa Amata, akamzuia na kumrudisha kitandani. Akainuka yeye. Acha Spark, ngoja niwasikilize. Watakuwa ni majirani yao, wasione mtu ameingia na mgeni umbea mtupu. Jova usiende, au sio watu wema. Akamwambia. Hodi ya fujo ikabishwa mlangoni kwa kurudia rudia wakati zamana. Mimi naogopa Spark. Tulia. Amata akamwambia na kuamka, akashuka na kutoka kitandani akaelekea sebuleni, akashika ufunguo na kuzungusha.
Alifungua mlango ule kwa ghafla kabla hajafanya lolote, la amepokea pigo moja zito pale pale ubavuni. Akapoteza uelekeo na kuanguka juu ya meza, ikavunjika vipande vipande. Akiwa pale chini akaona wanaume watatu waliojazia vifua wenye sura mbaya zilizokuwa zimejaa ukatili wa kila aina. Akamzunguka bila kusema neno, naye akabaki akiwa anawatizama tu. Ndio ugonjwa wako malaya mkubwa wewe. Umekamatika. Mmoja wao ameongea kwa sauti ya kukwaruza, alikuwa mweusi mrefu. Giovanina akatoka chumbani na kuja sebuleni. Yule jamaa mrefu akamshika na kumkumbatia. Walikumbatiana na kunyonyana ndimi zao. Amata aliuona usaliti huo kutoka pale chini alipokuwa amelala, akafumba macho. Kwa heri Spark, kwa heri ya kuonana. Giovanina akamwaga na kutoka nje akiwa amevalia vazi la kupendeza. Wale jamaa wakaangua kicheko kinachoudhi. Amata akameza mate tu asijue nini anaweza kufanya mbele ya manjemba yale. Yule jamaa aliyekuwa amemkumbatia Giovanina akamkanyaga Amata kwa nguvu kwenye mbavu aliyoumia. Ai, wewe. Akatukana. Wao wakaendelea kuangua kicheko tu kwa yule mwenzake akaendelea kumkanyaga Amata, akaukamata mguu wa yule jamaa na kuuzungusha ghafla. Ah, yule jamaa akapiga kelele na kuondosha mguu wake Amata. Amata alijizungusha kama helikopta na kuwachota ngwala wale wote wawili wakaenda chini kama mizigo. Aliposimama akahisi kupigwa na kitu kizito kisogoni, akashindwa kustahimili. Alipogeuka alishindiliwa makonde mfululizo na kurudi sakafuni. Alijikuta akiwa anaishiwa nguvu na giza likamchukua. Alijaribu kudoa macho wapi, aliwaona watu watano watano ili hali walikuwa watu wawili tu. Akapoteza fahamu. Mwanga mkali ukampiga usoni, akajitahidi kufumbua macho, hakufanikiwa. Mzima. Ikasikika sauti anayokuwa anaifahamu, sauti aliyokuwa amesikia mara chache sana wakati wa ujana wake. Akafumbua macho yake. Mbele yake palikuwa na watu watatu, akashangaa hakufungua popote, alikuwa chali sakafuni. Ujanja wako umefika mwisho. Unajifanya mwandishi wa habari wewe, kumbe ni jasusi sio? Umekamatika. Mtoka mbali akamwambia. Hapo ulipolala ndio alikuwa amekaa Dastan Kiwelo. Dumila kuili na akauawa ndani ya tindikali hii. Bigija akamwambia. Amata alimtazama mtu huyo aliyekuwa ameongea akiwa na bandage kwenye bega lake. Akumbe risasi ilikuingia eh? Akamuuliza Bigija, akashikwa na hasira kali sana baada ya kugundua kuwa ni huyo aliyekuwa mbele yake ndiye aliyekuwa amempiga risasi usiku uliopita. Akauma meno na kuinuka kitini kwa kutumia miguu yake, akampiga Amata kwa mateke ya kutosha na kumwacha hoi. Makti alikuwa anaangalia tu. Kwa hiyo ni wewe ndiye ulikuwa umetufanyia vile usiku? Akamwambia, ndio ni mimi. Akajibu kejeuli Kibwana akampiga teke lilokuwa limetoa usoni, na yeye mpigaji akayumba na kudakwa na wale vijana. Asa nitakuhifadhi na usiku utakuwa ndio mwisho wako mshenzi wewe. Kibwana kaongea kwa kufoka, akawapa ishara wale vijana nao pia wakamnyanyua. Si unapenda wanawake wewe? Sasa nitauona huu ujali wako. Mpelekeni kabini 4. Akawaambia. Amata akaburuzwa kutoka pale store na kupitishwa mlango mwingine mpaka chumba hicho kinachojulikana kama cabin 4. Akatupia humo, akapepesa macho yake na kukumbuka ni kile chumba. Mbele yake aliona miguu ya mtu aliyesimama. Alipandisha uso wake na kukutana na macho ya Egra. Macho yaliyokuwa yamejawa na uchovu, mawazo na msongo wa kukata tamaa. Egra akamsaidia Amata kuinuka na kumkalisha kwenye kiti. Wewe ni nani? Alimuuliza kwa sauti ya kinyonge. Mbona amekupiga hivi? Akaongeza swali kabla hata hajajibiwa jingine. Amata akamtizama mwanadada huyo kwa jozi ya sekunde. Akakumbuka usiku uliopita alimkuta kwenye chumba hicho hicho. Pole, Amata akasema asante. Lakini hujaniambia wewe ni nani? Akakumbusha swali lake. Naitwa Jaff, no, Amata Riki au Kamanda Amata. Mbele mwanamke huyo alijikuta akiwa anashindwa kabisa kutumia uongo amdanganye nini sasa? Hakuna. Umefikaje huku kuzimu? Egra kauliza. Kuzimu wakati umenawiri? Nimenawiri? Akajiangalia angalia, eti mimi nimenawiri. Egra akamwita. Unanifahamu? Ndio, nimekuja kukuchukua kurudisha nyumbani. Amata akamwambia, mimi ni mfungwa. Akaanza kulia. Amata kainuka kwa shida na kumkumbatia. She is so hot, mama yangu. Akajisemea, akamketisha kitini. Egra hakukaa, kainuka na kwenda kwenye kona ya chumba hicho. Kulikuwa na kitambaa kilichofunika kitu hivi, akafunua msalaba. Dastan Kiwelo akasoma na kumtizama Egra. Mimi nafanya kazi aliyoacha Dastan marehemu mume wako, alimwambia Egra. Kuingia kwenye ngome ya shetani ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu. Egra akasema. Mimi nifikishwa hapo mwaka 1991. Mume wangu alikufa kifo kibaya sana na walimeusha kwenye dawa. Nimeomboleza sana, hata sasa hivi nimekuwa nikifanywa mtumwa, mfungwa na mara kadhaa nimelazimishwa kutumika kimapenzi. Nimepelekwa Mauritius mara kadhaa kwa kazi hiyo hiyo. Sipendi, lakini napewa vitisho. Egra alizungumza kwa uchungu na kuanza kulia.
Amata aliinuka kitini na kumkumbatia na kumweka aketi, akapiga magoti mbele yake. Niangalie, akamwambia. Nimefanya kazi kubwa sana kukutafuta mpaka nimekupata. Nahitaji kukutoa hapa nikurudishe nyumbani. Unajua hapo upo wapi? Amata akamuuliza. Sijui. Mamako anakusubiria, nilikutana naye juzi hapa. Bado nakulilia. Nitafurahi kumuona tena. Bado ni mzima? Akauliza. Wakiwa katika mazungumzo hayo yaliyompa Egra matumaini, mlango uligongwa kwa fujo. Kilichofuata ilikuwa ni kufunguliwa kwa nguvu. Haya, umeshafaidi eh? James Msamba Magoya alizungumza kwa sauti yake ya kibabe. Wakamkamata Amata na kutoka naye mpaka kule chini store, akamtupa chini. Alipoinua macho yake alikutana uso kwa uso na Babi. Shetani, akajisemea moyoni. Amata alijikuta akiwa anashikwa na hasira, kumbe na mwanamke yuko vile vile. Lazima ufe mshenzi wewe, unaharibu mipango ya watu. Babi aliongea kwa hasira na kumvamia Amata pale chini kwa wepesi. Amata aligeuza mguu wake akamchota mwanamke na kumtupa kando, akasimama wima. Wale vijana wakamvamia, lakini walikutana na chuma cha reli. Konde la kwanza likampasua mdomo aliyekuwa yuko mbele yake, akarudi nyuma. Alipokuja wa pili akampiga karate matata kabisa na kumpepesua, huku yule watatu akichezea kichapo ambacho hakukitegemea. Amata aliwatawanya kwa mapigo mfululizo na kufanikiwa kuwachanganya vibaya wale vijana. Babi alijikusanya kutoka pale alipo tayari kwa pambano la mikono. Alikuwa na hasira na kiumbe huyo. Akainuka kama mbogo kwa mapigo ya kumfua, akamtandika Amata kama sekunde 15 hivi na kumwacha ajielewe na kuua. Akamwambia kwa hasira huku akiuma meno na kutoa kelele za kike. Kamanda Amata karuka hewani na kumtandika teke la shavu na kumvunja taya. Babi alienda chini kama mzigo. Amata alipotua akakutana na ngumi nzito kutoka kwa mmoja kati ya wale vijana. Kabla hajakaa akatandikwa na ubao wa mgongo. Akawahi kugeuka na kuukamata ule ubao, akautumia kama wenzo na kujizungusha. Miguu yake yote miwili ikamtandika huyo kijana, akarudi chini, lakini yeye alisimama wima sakafuni. Alipotaka kugeuka alikutana kabari nzito, kabari namba 6. Akampapasa mtu huyo aliyemkaba. Alipomshika kiunoni akakutana na bastola, akaichomoa. Kosa. Risasi ya kwanza ikamchapa kijana aliyekuwa chini, ikamtoa uhai. Babi akasimama haraka sana akiwa na maumivu makali sana. Akapeleka mapigo kumshambulia Amata. Kamanda hakuwa na muda, alivuta kifyatulio na kuachilia risasi moja iliyofumua kichwa mwanamke huyo na kumbwaga chini akiwa marehemu. Nisamehe. Yule aliyemkaba Amata alimwachia, akasimama kando, mikono juu. Amata alikuwa akitweta, maana kupambana na watu hao wanne ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Nyongoza alikuwa mbosi zako. Sijui. Akajibu mkato, risasi moja ikapiga mguu wa yule jamaa. Underground, akapiga kelele. Onyesha njia, akamwambia. Yule kijana akawa anatetemeka, akatembea kwa shida huku maumivu makali akiwa yanautafuna mguu wake. Basi bwana, usiku wa saa 5 chopa za jeshi zilikuwa zikilandalanda katika anga la kisiwa hicho. Boti kadhaa ziendazo kasi zilikuwa majini zikitimua mbio kuelekea eneo hilo. Kutoka katika kituo cha jeshi cha wanamaji Kigamboni, ishara ya kuwa kuna nyambizi kubwa iliyokuwa katika bahari ya Tanzania ilionekanika kupitia rada maalum iliyofungwa hapo. Coordinates zake zikasoma pasi na shaka na kuonesha wazi kuwa nyambizi hiyo ilikuwa karibu kabisa na kisiwa cha Mafia. Inasoma karibu kabisa na Mafia upande wa kaskazini mashariki. Over. Ground zero umesomeka. Over. Mawasiliano kati ya wale wanaoongoza vyombo vile na wale waliokuwa katika kambi ya Kigamboni yalifanikisha kuonekanika kwa chombo hicho kilichobeba silaha nzito za kisasa. Pay attention, lolote linaweza kutokea. Over. Kutoka chini wakatoa tahadhari. Ground zero umesomeka. Over. Chopa nne za kijeshi zikazunguka kisiwa kile kutoka pande zote. Msifanye chochote kile mpaka taarifa kutoka chini. Over. Roger, roger. Katika boti nyingine ya kisasa kabisa, Chiba, Skoba, Gina na Jasmine walikuwa wamekaribia sana katika kisiwa kile. Tayari kifaa cha Chiba kilishakuwa hewani na kukata mawasiliano ya simu pamoja na kamera za usalama kama usiku uliotangulia. Safari tufikishe jirani zaidi, Chiba alimwambia Skoba ambaye alikuwa akiongoza chombo hicho. Haina shida, utakalo lifanyike kaka, akajibu, na mara ghafla ile boti ikayumba kushoto kisha kulia na kukaa sawa tena. Skoba vipi? Gina kauliza. Tunashambuliwa kutoka mbele, akawaambia. Nimekwepa torpedo mbili hapo, akaongezea. What? Gina na Jasmine wakajikuta wameulizwa kwa pamoja, na mara nyuma yao milipuko miwili ikatokea nyuma yao. Boti moja ya jeshi ikalipuka vibaya sana. Wakatizama nyuma. Wakatizama nyuma. Wamechokoza nyuki, Gina akasema. Tunashambuliwa, tunashambuliwa. Kutoka katika helikopta wakatoa taarifa, na wale wa kwenye boti nao pia wakaripoti Kulipuliwa kwa boti moja, vijana wa jeshi waliokuja kusaidia operesheni walishikwa na ghadhabu. TDO ipewe nafasi. Kutoka kwenye chopa moja kauliza, kuna mtu wetu muhimu ndani ya jengo, hold on man. Tunafungulia mambo afanye kazi. Over. Kutoka kituo cha jeshi wakaruhusu askari walio katika boti wazuie mashambulizi. Ilikuwa bado mwendo mdogo sana kulifikia lile jumba la kifahari. Zile boti zikatawanyika, mbili upande huu na zile nyingine upande mwingine. Boti ya kina Chiba ikageuka na kurudi pale ilipokuwa imelipuka ile ya jeshi ili kusaidia kama kuna majeruhi yoyote yale. Gina alichumpa ndani ya maji na kuanza kuogelea kuelekea kwenye lile jumba. Halikuwa mbali sana na wala hakuna alikuwa na mjali. Kutoka katika chumba cha chini kabisa ndani ya jengo lile, Msamba Magoya au Big J alimuhifadhi mtoka mbali kwa ajili ya usalama. Ukiona dakika 60 sijarudi unaweza kutoroka kupitia njia hapa. Utatokea kwa Giovanina, utajihifadhi hapo kwa muda. Akamwambia rais wake Mark T, pamoja na kuwa alikuwa mwanajeshi zamani, alijikuta akiwa anatetemeka. Tumeshindwa kwa mara nyingine, akauliza Big J. Hatuwezi kushindwa. Wewe fanya nilichokwambia. Ukifanikiwa kutoroka jifiche Mauritania na mimi nitaungana na wewe huko. Big J akatoka na kupanda ngazi kuelekea juu. Alijitokeza tu akakuta hali mbaya. Vijana wake aliokuwa anakaa nao kwa ajili ya usalama wote walikuwa sakafuni, damu ilikuwa imetapakaa huko na kule. Akatazama eneo lile kama amesikitika sana. Alitamani awaite wote walio mafichoni waje wapambane, mapambano yaanze, lakini hakuna simu ambayo ilikuwa inatoka. Big J akahisi kuchanganyikiwa, akaziendea ngazi iliyokuwa inapanda juu, akaanza kuikwea. Alipokuwa amekunja kona, tulikutana uso kwa uso na Mata. Kitendo bila kuchelewa, Kamanda Mata akamsukuma kwa nguvu yule jamaa aliyekuwa akimuongoza kwenda chini. Akampamia Big J kabla hajafanya lolote lile, akajikuta kipigo guu la uso. Big J akaanguka chini mzima mzima, akaivuta bunduki yake kubwa aliyokuwa kaipachika mgongoni. Amata kaluka upande wa pili na risasi zikatawanya kioo kikubwa cha dirisha. Big J akainuka haraka sana kumkabili mbaya wake. Bandeji yake bado ilikuwa begani na kidonda kilikuwa kimeanza upya kutoa damu. Kamanda Mata naye akainuka haraka sana na kujiweka sawa. Akainua chupa ya ua ambayo ilikuwa ipo kwenye kiukuta kidogo na kumrushia mbabe huyo. Hakuhangaika kuikwepa, kwa kutumia bunduki ile ile alifumua ikiwa iko hewani. Kisha akamlenga Amata tayari kumaliza. Huna ujanja, akapiga kelele, lakini ghafla Amata akapigwa kikumbo kitakatifu na kuangukia upande mwingine huku risasi zikimiminika pale alipotoka. Gina akajiviringisha chini na kumrushia Amata bastola iliyoshiba risasi. Hakufanya kosa. Aliwahi kuinuka kiufundi kabisa, lakini kabla hajafyatua alijikuta akiwa anapata pigo moja zito lililoitoa bastola ile mkononi mwake. Hukumu yako ni kifo, Amata alimwambia. Hamna kitu kama hicho. Kifo utakishuhudia wewe. Big J alitamba na kumwendea Amata kwa kasi. TS namba moja naye akavuta hatua mbili tatu, akamkanyaga gotini na kujirusha tikitaka. Goti la mguu wa pili likamtandika Big J kidevuni. Amata akatua sakafuni salama salamini kwa miguu miwili. Big J pande la baba likaguna kwa maumivu, likatema meno mawili. Na utaenda motoni kibogoyo, Amata akamwambia. Gina kainuka pale alipo kajiweka sawa na kuingilia mtanange huo. Gina kaa pembeni. Hii mechi nzito, Amata akamwambia. Hakuna kitu kama hicho, huyu boya tu. Gina akamtukana, akamsogelea Big J na kumvurumishia mapigo kadhaa ya karate, lakini hakuna hata moja alikuwa limempata. Akabadilisha mtindo na kujiweka sawa kwa kumfua, akapiga kata kama zote, yani za aina zote, lakini bado hakuweza kumpata huyo jamaa hata kwa pigo moja. Mzunguko wa mwisho alidakwa mkono Big J akauzungusha na kusababisha hitilafu kwenye mifupa. Gina alipiga yowe la uchungu lililomfanya Amata kuhamaki, akawahi bastola iliyokuwa iko chini, lakini kabla hajafika akasikia kishindo kikubwa, akageuka na kushuhudia Gina akibamizwa mlangoni na kuanguka hapo ndani. Amata alipokea konde zito akayumba, na kabla hajasimama akapata mateke kadhaa haraka haraka. Akajaribu kuyakwepa na kujikuta ameshafika ukutani. Akajaribu bahati yake, akajizungusha chini makusudi kabisa, akajiviringisha na kuchukua kipande cha chupa kilichokuwa hapo chini. Akainuka, pigo lilofuata akalikinga kwa mkono ule wenye chupa, ikadidimia kwenye nyama ya mkono wa Big J. Akavuta na kuchana sehemu kubwa sana ya nyama. Ah! Amata akatumia nafasi hiyo akaruka na kumtandika futi kifuti cha paji la uso. Msamba Magoya akahisi kuchanganyikiwa, hajakaa sawa, akachezea makonde mazito ya chembe. Alikuwa damu. Amata aligeuka mbogo, akaruka hewani na kumtandika mateke mawili maridadi kabisa. Mwanaume akaenda chini kama mzigo.
Ulihukumiwa kunyongwa, sasa natimiza hukumu hiyo. Akamwambia. James hakukubali kufa kijinga. Akainuka na kumwahi Amata, akakosea padogo sana. Tesa namba moja kwa mikono yake yenye nguvu akaepa pigo la kifo la Big J. Akafanya kama anampita hivi. Akaudaka ukosi wa shati la jamaa huyo, akauvuta kwa nguvu, akakidaka kichwa. Amata alikuwa katangulia. Alipofika chini akaigeuka na kuikunja shingo yake vibaya, mifupa ya shingo ya Big J ikaitika. Macho akamtoka, miguu ikatapakaa, akakata moto. Amata hakuamini, akainuka haraka na kumkimbilia Gina, akamuinua kutoka pale kwenye vipande vya mlango. Amekufa? Gina akauliza. Tayari. Nimeumia Amata. Akalalamika huku anajishika eneo la mbavu. Msiniue tafadhali. Sauti ya kike ikasikika kutoka upande wa nyuma. Amata akageuka na kugongana macho na mwanamke mweupe, Mwarabu au chotara. Akamtazama kwa sekunde kadhaa. Hasna? Akamshika mikono na kumkalisha chini. Gina mlinde. Akatoa amri kisha akatoka pale na kushuka ngazi moja cabin 4, akavunja mlango na kumkuta Egla kajikunyata kwenye kona ya chumba akiwa kaukumbatia msalaba wa marehemu mumewe. Wakati wa kuondoka Egra akamwambia na kumshika mkono Egla kutaka kuuacha msalaba ule. Amata akaubeba na kuondoka naye mpaka alipo Gina. Mchukue tuondoke, akamwambia, nao akatafuta njia kutoka nje. Huko nje tayari wanajeshi walikuwa wametelemka kutoka kwenye boti, walivamia lile jumba. Watalii ndani ya hoteli ile wakatolewa nje wote na kuwekwa sehemu nyingine kabisa. Kizaazaa, Amata akiwa na Gina, Hasna na Egra walifanikiwa kutoka nje, wakapokelewa na vijana wa JW wenye silaha nzito. Kamanda Amata alisikia akiitwa na mmoja kati ya wale vijana, akasema na kumtizama. Hakumjua kutokana na jinsi alivyokuwa ameziba uso wake. Akajitoa ile barakoa. Josefu Rutashobia. Akamtambua Joru, akapiga saluti ya kukubali kwa mara nyingine kazi ya agent huyo asili kwa serikali. Kazi nzuri sana Joru. Hakikisha mmesafisha kila kitu huko ndani. Ila kuna siri moja ambayo nakupa, uifanyie kazi. Yes kamanda. Katika kijiji cha Mbweni kaskazini kabisa mwa kisiwa kuna wanajeshi wetu waasi wamejificha, walikuwa wakisubiri hizo silaha kuja kufanya mapinduzi. Naomba mwashughulikie kwa sheria zenu. Umesomeka. C4 C4, Joru akaita kwa redio yake. C4 unasomeka. Uelekea upande wa kaskazini, kuna mifugo ipo malishoni, tukaichukue kwa njia yote ile tunayoweza. Copy sir. Chopa namba 4 likatelemka chini na vijana kama 10 waliokuwa kamili walikwea na kuondoka eneo hilo. Butiskobe kafika ukingoni kabisa mwa ile jumba. Egra, Hasna wakapakiwa, Gina na Amata wakafuatia. Chiba akatelemsha kifaa chake na kukizima kabisa, akarudisha mtandao eneo lile. Wakajifungia ndani. Amata akainua simu ya upepo wanayotumia mara nyingi sana kama ofisi. Hot hot akaita. TS namba 1 kupata. Mission clear. James Pamagoya ametekeleza hukumu yake. Mtoka mbali amefanikiwa kutoroka tena. Tupo salama, tunarejea. Over. Akampa taarifa fupi. Umesomeka, tukutane shamba, operation nyingine TNS wameshaingia kazini. Over and out. Msikilizaji, over and out ndo mwisho wa simulizi yetu ya Genge. Natumai umeenjoy ulipo pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tutakuwa na simulizi ya Mwali Wangu iliyoandikwa na Salma Rashid Ramadhani, hakikisha kwamba uchezi mbali na kigongo hicho kikali. Kuna mwendo wa kuvunja mbavu tu. Unakuwa unaweza kuipata pia kwa uzuri KVIP kupitia WhatsApp yetu 0677062012, lakini YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha haukosi kuipata simulizi ya Mwali Wangu. Tukutane katika simulizi nyingine mpya. Bye bye.